Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi sifa na utukufu kwa Mungu wa mwanzilishi? Maana ametuwezesha tumeweza kufika hapa siku hii njema. Hakika anastahili sifa na utukufu. Ndio maana tunasema sifa na utukufu ni zako Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Mahali ulipo jivunie uzima ulio nao. Maana saa hii ni mchana, usiku unakuja ambao hutaweza hata kuinua mkono. Mtukuze Mungu wakati unaweza. Haleluya. Amen. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako zavuma, sifa zako zavuma, sifa zako zavuma, sifa zako zavuma, sifa za Mungu zavuma, sifa za Mungu zavuma, sifa za Mungu zavuma. Wapi shangwe kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya uzima na amani aliyotupatia. Wapi nduru kwa Yesu? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Dear brethren,
Mungu ametujalia tena
God has enabled us again
kuiona siku ya Jumapili tukiwa sote tu wazima.
to see this Sunday while being all right.
Wengi hawakuiona hii siku.
Many never managed to see this day.
Wengi wameiona wakiwa katika shida nyingi, katika matatizo mengi, Lakini wewe na mimi, Mungu amekujalia, amekuamsha salama, amekuleta kanisani, ameondoa kila kizuizi.
Many have seen them in so many troubles, in so many persecutions. But you and I, God has enabled us, has made you wake up safely, has brought you to church. He has removed all the hindrances.
Kwa sababu hiyo,
Because of that reason,
tusimcheleweshe mnenaji,
we should not delay the speaker,
kwa kuwa yeye tayari amepewa na tayari neno hilo linachemuka,
because him has already been given, and already the word is burning and steaming.
linataka wenye kusikiliza.
It wants those people want to hear.
Sasa badala ya kumchelewesha, naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So instead of delaying him, I ask you to bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Let's bow down our heads so that we may give him an early chance to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo tayari Bwana umeitayarisha kwa ajili yetu Bwana. Ninakushukuru kwa huo ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji mchana wa leo. Baba, ni asante, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Kwa hivyo karibu Pastor.
So welcome, Pastor.
Karibu nene nasi, maana huu ni wakati wako, masaa hayo ni yako.
Welcome and speak to us. Because this is your time and these are your hours.
Mungu ameyatayarisha akijua Kinywa chako atakitumia kwa ajili yetu leo.
God has prepared them, knowing Your mouth, he will use it because of us today.
Karibu Pastor.
So welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome so much.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Ni shukurani kubwa kwa Mungu wetu wa mwanzilishi
It's great gratitude to our God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu
kwa kutulinda wiki yote tangu Jumapili mpaka Jumapili tena.
for securing us the whole week.
Tumeokolewa na mambo mengi mengi tu
We've been saved from so many things
ambayo yangetuzuia tusiwe hapa,
that would have stopped us from coming here.
lakini Mungu wetu
But our God,
aliye mwaminifu kwa neno lake
who is so faithful to his word,
alisema msiache kukusanyika pamoja,
said you should not forsake assembling together,
mmoja asije akafanywa mzito na shetani.
lest one is hunted away by the devil.
Ndio maana ametukinga na kila kizuizi
That's why he has secured us from all the hindrances
kwa maombi ya mtumishi wake.
by the prayers of his servant.
Tumelindwa, tumeepushwa na kila kizuizi, tumeletwa pamoja ili yeye akazungumze nasi kama apewavyo mtumishi wa Mungu.
We've been secured. We have been made to escape from all the obstacles. We've been brought together so that him may talk to us as he gives the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, Mungu wetu, kwa usalama huo na ulinzi.
So it's something to be grateful to God, our God, for that safety and security.
Si kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu jamani.
It's not ordinary. Something to be grateful to God here.
Wiki nzima watoto waende shule, wakirudi umesafiri hapa na pale ukiwa salama.
The whole week, the children go to school and come back. We've been traveling to various places safely.
Tumeepushwa na mengi,
We've been made to escape from so many things.
paswa kumshukuru Mungu.
So we ought to thank God.
Haleluya!
Hallelujah.
Shukurani ni jambo la maana sana.
It's gratitude, something so vital indeed.
Shukuru Mungu kwa kila kidogo unachokiona uko maishani mwako.
You should thank God for that little thing you see in your life.
Hata umeinua mkono hivi unasema asante Mungu.
You're unable to raise or lift your hand, you say, thank you, God.
Mwingine amejaribu ameshindwa,
One has tried but is not able.
lakini wewe umewezeshwa.
But you have been enabled.
Ni kwa neema yake Mungu wetu, maana yeye anatuwazia mema, anatuwazia mema, anatuwazia mema.
It is by the grace of our God, because he's thinking well of us. He's thinking well of us. He's thinking well of us.
Mungu wetu anatuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Our God is thinking well of us, so that we may have hope in the end days.
Haleluya! Kwa hivyo naamini una furaha kubwa moyoni mwako kuletwa mbele za Mungu.
Hallelujah. So I believe you have great gratitude in your heart, being brought before God.
Mungu wa missionary huyu aliye ndani ya mtumishi wake
God of missionary, who is inside his servant,
ametupa nafasi ya kukumbushana.
has given us this chance to remind each other.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
And the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
furaha nyingi aliyo nayo na amani nyingi aliyo nayo
the great joy and the great peace he has, you and I,
kwako wewe na mimi, kudhihirisha una imani
proving that we have faith in him and in the God of the founder.
kwake na kwa Mungu wa mwanzilishi. Hata umeacha kazi zako umekuja pamoja hapa.
You have forsaken all your cares and come here.
Mimi husema ninyi ni watu wa maana sana,
I normally say you are very special people.
tena watu wenye kupenda Mungu.
And again, people who love God.
Saa hii ni saa nzuri sana ya starehe kubwa.
This is a very good hour for pleasures.
Kuna public beach kule Bamburi kule.
There's a public beach in Bamburi.
Saa hii watu wamejazana huko na famili zao,
Around now, people are congested there.
wanaogelea na kula ice cream
They are swimming and eating, taking ice cream and all the ice.
na barafu, vitu vingi, kustarehesha familia, kustarehesha familia.
So many things. Pleasures with the family.
Maana wiki nzima imekuwa wiki ya shughuli nyingi, lakini mumeacha starehe zote hizo,
Because they have been so busy the whole week. But you've forsaken all those pleasures
umekuja kuketi kusikiliza la Mungu.
and come to sit to listen to the word of God.
Mungu amwanzilishe, awabariki sana sana,
God of the founder, bless you so much.
awabariki sana kwa heshima hiyo na upendo huo mlio nao kwa Mungu.
May he bless you so much for that honor and that love you have.
Na kwa furaha nyingi mtumishi wa Mungu alionayo
And because of the great joy that the servant of God has, he has greeted you in the mighty name of Jesus.
amewasalimia kwa jina kuu la Bwana Yesu, kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Salamu nyingi sana, salamu nyingi sana, tena sana.
So much greetings. So much greetings. And again much.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Asanteni kwa kupokea salamu zake baba yetu.
Thank you for receiving the greetings.
Usiwe hapa ukakata tamaa,
You should not be here giving up or despairing
ukawaza ukasema labda Mungu mimi
and think maybe God,
ni mdhambi sana, ndio maana shida yangu hii haijaondoka na ile haijaondoka.
I'm so sinful, that's why my problem is not departing.
Hapana.
No.
Biblia inasema
The Bible says
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Alikuumba kwa ajili ya mema.
He created you because of the good things.
Aliniumba kwa ajili ya mema.
He created me too because of good things.
Kile hujapata,
Whatever you know of God,
Mungu mawazo yake ni upate.
His thought is for you to get.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale hujatakasika, mawazo ya Mungu ni utakasike,
We have not been sanctified. The thoughts of God are for you to be cleansed,
ufikie utimilifu wa utakaso wa kumuona yeye.
for you to reach the fulfillment of the sanctification to see Him.
Sasa kinachofanya kazi ni ile imani yako
And again, what works is your faith
na ile hofu yako kwa Mungu.
and your fear in God.
Ndio Petro akafumbua kinywa
That's why Peter opened up his mouth
alipoona mtu ambaye hastahili amestahili.
when he saw someone that was not righteous to be righteous.
Petro akasema, kweli Mungu hana upendeleo,
Peter said, truly, God is not a respect of person.
bali kila mtu amchaye yeye hakika hukubalika.
But whoever fears him truly is accepted.
Si kwa ujuzi wako,
Not because of your knowledge.
tarudia tena, si kwa ujuzi wako
I repeat again, it's not because of your knowledge,
wala kwa uzamani wako
or maybe because your old age here.
wala kwa uzee wako wa kanisa
I mean, because of you being a church elder, or maybe because you're a preacher, your faith, your faith, your faith in the Lord Jesus that is alive.
wala kwa upasta wako. Imani yako, imani yako, imani yako kwa Bwana Yesu kwamba yuko hai, alitoka kaburini, hakika yako na imani yako, Mungu atafanya kazi.
He rose from the grave. Your certainty and your faith, God will work with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu wewe una miaka mingi, kwa sababu wewe ulizaliwa kokokani, kwa sababu ulibatizwa maji mengi.
Not because you are so old, not because you are born in salvation, not because you are baptized in deep sea.
Hakika yako kwamba Yesu yu hai na anaweza,
Your certainty that Jesus is alive and is able
na mwenendo wako mbele za Mungu.
with your man of life before God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika yako kwamba Yesu yu hai na kwamba yeye anaweza, na mwenendo wako mbele za huyo Mungu, Bwana atafanya kazi.
Your certainty that Jesus is alive and is able and your man of life before God, the Lord will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee huyo Petro Matendo 10:34.
Read for us the book of Acts 10:14.
Usikae hapo ukakata tamaa, sijui mimi nilikosa nini, maana watu wanafunguka, mimi sifunguki.
You should not be here despairing. I don't know where I went wrong. Why are people set free? I'm not set free.
Wewe tulia humu humu, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo.
You just be settled here. Because our God is no respect of person.
Anasema hivyo kwa kinywa cha mtumishi Petro.
He says that way through his servant Peter.
Maana Petro alishangaa ikiwa mtu huyu Kornelio huyu ambaye ametoka kwa taifa lisilotambulikana
Because Peter was so much astonished. If this man Cornelius, that comes from a nation that's not recognized, today he has got the right.
leo amepata haki, hata amehesabiwa haki,
In fact, he has been esteemed righteous.
basi Mungu hana upendeleo.
Then God is not respect of person.
Maana taifa la kina Kornelio ilikuwa hata watu watakatifu hawafai kwenda huko kuhubiri huko.
Because the nation where Cornelius came from, holy people could not even go there and preach.
Sijui walikuwa wana dhambi gani.
I don't know which sin they had.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Petro alipoambiwa kuna mtu ameona maono,
Because when Peter was told there's someone who has seen the vision, go and preach to him.
ende ukamhubirie, alisema sisi huko hakuendeki huko.
He said we can't access that land, that nation.
Taifa hilo hakuna naye kanyaga huko.
There's none is able to step there.
Akaambiwa usiite kilichotakaswa na Mungu kuwa najisi.
He said, don't term whatever has been sanctified by God to be defiled.
Huyo mtu ameona maono, tena ni mcha Mungu, enda, maana ametumwa na Mungu.
That man has seen the vision. And again, he fears God. Go. Because he has been sent by God.
Ndio maana ametuma watumishi waje wakuite.
That's why he has sent the servants to come and call you.
Petro kwa sababu ni mtu anahofu Mungu,
Peter, because he's someone who fears God, he took his way and went there.
kashika safari kwenda. Alipoenda kwa Kornelio akamkuta si kama wale wengine, anapenda Mungu, anaogopa Mungu.
When he went to Cornelius and found him not to be like other people, he loves God, he fears God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejua machache ya Mungu, ameyashika, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu kila siku.
He has known little about God. He has held them, giving people alms and praying to God every day.
Ni maskini kweli,
He's so poor truly.
ni taifa nyonge kweli, lakini anamlilia Mungu.
He's a very weak nation, but he's crying to God.
Na ile kweli ameijua ile kwamba Mungu anasema penda ndugu,
And has known the truth that God says you should love brother, forgive.
samehe. Anashika hilo, anashika hilo, akalifanya hilo.
He upholds that. He upholds to that. He did exactly that.
Sisi tumejua mengi jamani, tangu tuokolewe kwa Mungu huyu, mafundisho mengi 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 ya kumfanya Mungu afanye kazi maishani mwako na maishani mwako.
We've known so many things, dear, since the time we were saved in this God. So many teachings, so many, plenty to make God to work in your life and my life too.
Lakini ule uaminifu ule, ule uaminifu ule, ule uaminifu ule wa kudumu kwa hayo unayaacha haraka.
But the faithfulness, the faithfulness, the faithfulness to be permanent in that, you're forsaking them so early.
Lakini Kornelio alipojua ya kwamba kweli ya Mungu ni kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu, alishika hayo, alishika hayo.
But Cornelius, when he knew that the truth of God is to give people alms and praying to God, he held that. He held that.
Ni mchana anaomba, ni jioni anaomba, angoji ile jioni waenda kulala ndio anapiga magoti.
Whether it's daytime he prays, in the evening he prays. At least when people go to sleep in the evening they pray.
Mchana akipata nafasi anapiga magoti anaomba.
In the afternoon he gets a chance, he kneels down and prays.
Amejaa sadaka njema kwa watu,
He had filled so many alms to people,
vipawa vyema kwa watu wa Mungu, sadaka hizo.
so many gifts to the people of God. Those are sacrifices.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akasikia kilio chake.
God heard his cry.
Je, mimi na wewe ni mangapi tumefundishwa na mtumishi wa Mungu?
You and me today, how much have we been taught by the servant of God?
Tusomee Matendo 10:34.
Read for us. Acts 10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is not a respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Una shida yoyote, muombe Mungu, alafu ungoje kwa imani.
You have any problem with you? Pray to God. And again you wait in faith.
Mungu anasikia kilio cha wanyonge jamani, maana sisi ni watoto wake.
God hears the prayer of the weak because we are his children.
Alituitia mema, alisema ombeni nanyi mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He called us for good things. He said you should pray and you will receive. Knock and it shall be opened for you. Seek and you shall find.
Ni nani kwenu aombaye na mwanawe mkate
That's the two. Prays or ask for bread by his son, then he gives him a stone.
ampe jiwe? Na ni nani kwenu aombaye na mwanawe mpendwa
And who is there among you that his beloved child is asking for fish, then he gives him a snake?
samaki ampe nyoka? Mungu anasema, je, mimi baba yenu nitakosaje kuwapa mema?
God says, what about me, your father? How will I fail to give you good things?
Lakini iko wapi anayemlilia Mungu?
But where is that one who is crying to God?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi na ishara nimeiona.
I've seen a sign.
Kuna jambo nimeomba nikaomba tangu mwaka jana.
There's something I've been praying for right from last year.
Mungu fanya mlango, Mungu niokoe, Mungu niokoe, Mungu fanya njia, fanya njia.
God make a way. God will save me. God save me. God make a way. Make a way.
Wewe ulisema utaweka njia jangwani, utaweka meza jangwani.
You said you'll make a way in the desert. You'll put a table in the desert.
Haleluya!
Hallelujah.
Maskini huyu aliita Mungu, Bwana akasikia kilio chake.
This poor man called God, and the Lord heard his cry.
Wewe masikini, huna mbele wala nyuma, una tabu nyingi, na kuomba huombi, umejaa kunungunika watu.
You too is poor. You are complete destitute. You have so many troubles. I'm asking you to pray. You are filled of murmuring people.
Acha kunungunika watu, muombe Mungu.
No, don't murmur against people. You should pray to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said you should pray. You will receive. Knock. It shall be open for you. Seek, and you shall find.
Haya, hutafuti, huombi.
No, you don't seek. You don't pray.
Haleluya!
Hallelujah.
Wangoja kanisani, umekuja ona mhubiri aombe ni basi.
You're waiting in church for preacher to pray for you.
Wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anakungoja hata nyumbani mwako, hata watembea barabarani, umwambie yeye Mungu wa mwanzilishi, mimi na haja na kile, nifungue mlango wa kile, mpe mume wangu kazi, mpe mwanangu kazi ile, nifanyie mlango wa mtaji ule,
You are the son of God. God is waiting for you. Even at your home. When you are walking on the way, you tell him, God of the founder, I have the desire in that. Open the way for that. Give my husband a job. Give my son that employment. Make a way for me for that capital.
alafu mkabidhi yeye.
And again, you submit them to him.
Usiangalie ndugu yako wala babako mdogo wala shemegi yako ukaanza kumunungunika tena, ukasema watu wengine hata hawajui maendeleo.
Don't wait for your brother, or don't look at your uncle, or maybe your in-law, and start murmuring and say, such a people, in fact, they don't know progress.
Badala ya kuinua watu wao wanainua watu.
Instead of uplifting them,
Umeomba Mungu, usiangalie ndugu yako wala babako mdogo Tazame Mungu aliye juu.
you pray to God. Don't look at your brother or maybe your uncle. But him God is above.
Tazame Bwana Yesu aliyesema imekwisha, ajuaye haja zako na zangu.
Look at him, the Lord Jesus, who said it's done. Who knows your desires and my desires?
Kesho, kwa sababu unung'uniki mtu, umemkabidhi Mungu haja zako, atafanya, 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 atafanya.
Tomorrow, because you don't murmur against anyone, you've dedicated your needs to God. He will do it, he will do it, and he will do it.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Uwe na hakika hiyo.
You should be sure with that.
Ndio anasema hakika, tusomee, Mungu hana upendeleo.
That's why it says, read for us, God. God is not a respect of person.
Juzi Jumatano nikaona hiyo ishara wa
The other day on Wednesday, I saw that sign. Then I was like, yeah,
Mungu yuko.
truly God is there.
Nikasema ni basi, nimepata hakika kwamba Mungu kweli,
I said, that is it. I've got the certainty that when you pray to God, behind the servant of God, there's nothing impossible to him.
ukimwomba ukiwa nyuma ya mtumishi wake, hakuna asiloliweza. Anajua haja za watu wake.
He knows the desires and the needs of his people.
Umuombe alafu usahau, lakini uwe na hakika Bwana alisikia.
You pray to him, and again you forget. But you should be sure that the Lord heard.
Alafu ungoje, vitakuja kesho, ni kesho kutwa.
And again you wait. They'll come tomorrow, or maybe a day after tomorrow. He says, wherever you pray and supplicate, believe that you received, and they'll be yours.
Anasema popote msalipo na kuomba, aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu. Wengine wanaomba alafu namwekea Mungu mipaka.
Some pray and put boundaries for God.
Kukicha asubuhi wasema mbona havijawa?
When it dawns, you ask yourself, why haven't they happened?
Anasema ukishaomba amini kwamba umepata, navyo vitakuwa vyako.
You pray, believe that you've received, and they'll be yours.
Haleluya, vitakuwa vyako.
Hallelujah. They'll be yours.
Nikaona ishara huu,
I saw a sign opening up for me.
kweli Mungu yuko hapa.
Truly God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona kutimiziwa hiyo haja
I saw that need being fulfilled to me.
Nasema kweli Mungu wa mwanzilishi anajua haja za watu wake.
I said, truly, God of the founder knows the desires and the needs of his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is not respect of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro ona alishangaa ikiwa hata Kornelio, mtu wa taifa ambalo watu wa Mungu hawatembei huko, lakini naye amehesabiwa haki ya kupata haja za moyo wake.
Peter, because he was amazed, even Cornelius, one comes from a very wicked land, but he has been esteemed righteous to get the desires of his heart.
Kwa kweli Mungu hana upendeleo.
Truly, God is not a respect of person.
Usikae humu ukafadhaika kwa vile umechelewa kupata haja zako.
You should not live here and maybe wither because you've delayed to get your needs.
Mwamini Mungu wa mama mwanzilishi, mwamini Mungu wa missionary aliye ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Believe in God of the founder mother. Believe in God of missionary
Mzungu.
who is inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Mwamini yeye.
Believe this way.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Delaying to get something doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata walifanya nini.
Look at those who received. What did they do?
Kama waliomba Mungu na kuamini, nawe jizoeze kuomba Mungu na kuamini.
If they pray to God and believe, practice also to pray to God and believe.
Walijifunza kusamehe, nawe jifunze kusamehe.
They practice to forgive. You should also practice to forgive.
Maana Mungu hafanyi kazi.
Because God doesn't work.
Waomba kweli, lakini una chuki na mwingine, una uchungu na jirani yako, huna amani na jirani yako.
You are praying truly, but you have hatred against somebody. You have bitterness against your neighbor. You don't have peace with your neighbor.
Na jirani wa kwanza ni baba na mama, mkeo au mumeo, hata wataka uzima namna gani.
And the first neighbor is your father and your mother, your wife or your husband. In fact, you have very good life.
Lakini mtu mwenye uchungu, asiyesamehe, mwenye uhadui, Mungu hafanyi kazi.
But one with bitterness, who doesn't forgive, one with enmity, God doesn't work.
Mahali kama hapo kwenye ghadhabu na vita na uchungu, afanye kazi hapo.
In such an area with wrath and war and bitterness, whoever works there, whoever works in such a place is the devil.
Anayefanya kazi pale ni shetani, ndiye kazi zake zitaonekana pale.
That's when his works will be manifested there.
Kufilisika, kutoenda mbele.
Bankruptcy, not moving forward.
Utaona kile utiapo mkono Mungu hakai hapo.
You see, whatever you hold, God is not dwelling there.
Mwisho utasema nimerogwa.
Finally, you say, I've been bewitched.
Lakini uchawi wa mtu ni chuki, kutosamehe, ugomvi, ghadhabu.
But a witch, somebody's witch is bitterness, not forgiving, wrangles, wrath.
Lakini mtu mwenye kuachilia, asiye na neno moyoni,
But one who pardons, who has nothing against anybody.
Halaumu mwana, mbona hanipi kitu?
He doesn't blame his child, why doesn't he provide for me?
Halaumu mjukuu, mbona hawanioni?
He doesn't blame the grandchildren, why don't they see me?
Haleluya.
Hallelujah.
Anaamini Mungu ndiye uliyenipa wana, ni wajukuu, lakini yeye hawaangalii wao, anamtazama Mungu ampaye mwanadamu riziki.
He believes God that truly give me the children, their grandchildren, but him, he doesn't look at them. He's depending on God who provides a subsistence to a human being.
Ndipo Mungu sasa anaweza kugusa hao watu.
That's when God now is able to touch those people.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mpaka Mungu awahimize ati.
Because it's until God instructs them.
Sasa mwamini huyo aliyekupa mjukuu na mwana
So you believe in him who gave you the grandchild and the son,
atafanya mlango.
he'll make a way.
Kaona mlango na.
You'll see a way truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlango.
A way.
Mlango.
A door.
Nikaona meza jangwani.
I saw the table in the desert.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kupata haja ya moyo.
To get the heart desires.
Ndio silaha ni maombi.
That's why the weapon is prayer.
Je, ninyi ni waombaji?
Are you prayerful?
Ndio anasema ukisoma Zaburi 34
And that's why he says when you read from Psalms 34,
mstari wa 6,
verse 6,
Zaburi 34 mstari wa 6, anasema maskini huyu aliita Bwana.
Psalms 34, verse 6, he says, that poor man called the Lord.
Maskini huyu aliita Bwana, aliita Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote.
This poor man called the Lord. He called the Lord and determined. Then he saved him from all his trouble.
Wewe umejaa kunungunika na kulaumu,
You are filled with murmuring and blaming.
lakini anasema maskini huyu aliita.
But he says, this poor person called the Lord.
Aliita nani?
Whom did he call?
Alimuita Bwana Yesu na Mungu Baba.
He called the Lord Jesus and the Lord Father.
Hakulaumu mtu, hakuchukia mtu, hakulaumu wanangu, aliita Bwana.
He never blamed anyone. He never hated anyone. He never blamed his children. He called the Lord.
Haleluya. Na anasema Bwana akakisikia kilio chake, akamuokoa na tabu zake zote.
Hallelujah. And he says the Lord heard his cry and saved him from all his trouble.
Wewe una tabu gani?
Which trouble do you have?
Ni mashaka gani yako ndani yako?
Which persecutions are in your life?
Je, unamuita Bwana?
Are you calling the Lord?
Bwana Mungu amwanzilishe asiye na upendeleo.
The Lord God of the founder, who is not a respect of persons.
Mungu wa missionary asiye na upendeleo.
God of missionary, who is not a respect of person.
Ukimuita anaitika.
When you call him, he hears and responds. When you call him, he responds.
Ukimuita anaitika.
When you call him, he's our Father.
Ukimuita ni baba yetu, anatupenda.
He loves us.
Ndio maana alimtoa Yesu mwana wa pekee.
That's why he sacrificed his only begotten Son, Jesus.
Alipotuona tumetenda dhambi, niliumba watoto wangu hawa wale wanywe, akatuweka shamba la Eden.
When he saw us sinful, I created my children here to eat and drink. Then he put us in the land of Eden.
Leo wamedanganywa na shetani, wamefanya dhambi.
Today you are being taken away by the devils. They've committed sin.
Tena Mungu akatafuta njia tuokolewe na hizo dhambi, akamtuma Yesu mwana wa pekee, akaja chini ya jua.
And again, God looked for a way to be saved from all those sins. He sent Jesus, his only begotten Son. He came under the sun.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile hati ya hatia ile iliyoandikwa ya kutushitaki mbele za Mungu, Bwana Yesu akaifuta na kuigongomea msalabani, akasema imekwisha, shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The certificate of accusation that was written to accuse us before God, the Lord Jesus erased it and nailed it on the cross. He said, it's finished. The devil, you've been defeated in the name of Jesus.
Bado kuamini sasa.
They believed you now.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Truly,
Je, wewe ni mwombaji?
are you a prayerful person?
Tusomee hiyo Zaburi 34:6.
Read for us Psalms 34:6.
Anasema maskini huyo aliita, Bwana akasikia,
He said, this poor man called the Lord, and he heard
akamuokoa na tabu zake zote.
and saved him out of all his troubles.
Akamuokoa na tabu zake zote. Tusomee.
He saved him from all his troubles.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Shida iko, matatizo yako, mwite Bwana kwa imani.
The problem's there. There are so many persecutions, really. Call the Lord by faith.
Yeye hana upendeleo.
He's not a respect of person.
Kornelio aliita, akaita, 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 bila kuwa na mipaka, bila kuchoka kwamba mbona nimeita mwaka umeisha.
Cornelius called, and he called again, and he called again, he called again, without putting a boundary, without tiring. That why haven't I called for the whole year?
Yeye akaendelea kuita, akaendelea kuita, akaendelea kuita na kuwapa watu sadaka.
He continued calling. He continued crying. He continued crying and giving people alms.
Maana alifundishwa kwamba matendo mema kwa watu ni Ni sadaka hizo zinapendeza Mungu.
Because he was told that good works to people His alms that are pleasant to God. He never forsook that.
Hakuliacha hilo, kaendelea kuita Bwana na kuwapa watu sadaka.
He continued crying to the Lord and giving people alms.
Sadaka ya kikapuni.
The alms in the bags.
Sadaka maana yake ni matendo mema
The alms mean good deeds to the neighbors, and to the brothers and sisters,
kwa majirani, kwa wandugu na wadada, hata kwa wale ambao hawakupendi
and even to those who don't love you.
unawatendea mema.
You are doing good to them.
Huko ni kusamehe. Huko kumfanyia mtu jambo jema, huwa umemsamehe.
That is forgiving. Doing something good to somebody, that you've forgiven him.
Wewe una haja zingi, unataka usisamehewe, mahitaji mengi.
You're denied to forgive from so many things.
Kumtendea mtu jambo jema, huwa hivyo umemsamehe.
Doing something good to someone, that you've forgiven him.
Kumsamehe, maana atasema jamani, Mungu yuko.
To forgive. Because they truly, I thank you, God, for giving me.
Asante Mungu akunisamehe. Hata umeona vyema kutuma ndugu yule dada yule anifanyie hivi.
In fact, you saw it better to send that brother or sister to do this for me.
Kutendea watu mema, hivyo huo umewasamehe.
Doing good to people, that way you've forgiven them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waweza kuwa mtu wa kusamehe watoto wako tu, kusamehe watoto wako tu, kusamehe wanao tu.
So you may be one who is forgiving your children. You forgive your children. You forgive your children only.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujifunze kusamehe wandugu na wadada.
You should learn to forgive brothers and sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu na wadada, majirani zako, umepata unga mbili angao unapiga nusu, jirani shika.
Brothers and sisters, your neighbors. You've got 2 packets of flour, at least to share half to your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata kiazi nawe debe moja, unasema nawe shika korokoro ndio hii.
You've got some potato, then you give to a neighbor too.
Wewe ukipata unaweka chini ya kitanda huko.
When you get, you put it under bed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnajifunza kusamehe watu,
You're learning to forgive people.
maana ukisamehe mtu nawe unasamehewa.
Because once you forgive, you're also forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamjui hiyo ndio njia ya kusamehe watu hiyo?
Don't you know that is the way to forgive people?
Maana mtu anayemchukia huwezi kumpa chako, hata analia njaa utamwacha na njaa.
Because when you hear hate, you can't give him your own. In fact, he's crying because of hunger, you leave him that way.
Ndio tusisahau kusamehe mtumishi wa Mungu.
That's why you should not forget to forgive the servant of God.
Yuko pale kwake pale, yuko pale kwake pale, kula kwake, kuishi kwake ni sisi.
He's just there. He's just there at his home. He's eating. His living is upon us.
Haleluya, ni sisi.
Hallelujah. Is upon us.
Haleluya, ni sisi.
Hallelujah. It's upon us.
Atapata wapi maji ya kunywa? Ni sisi.
Will he get the water to drink? It's upon us.
Atapata wapi yai angawa akarangiwe? Ni sisi.
Will he get an egg to be fried for?
Tunamuombea apate nguvu za mwili, na nguvu za mwili ni chakula.
We're praying for him to get the physical strength. And the physical strength comes from the food.
Kitatoka wapi?
Where will it come from?
Shilingi yako na yangu.
Your coin and my coin.
Amen.
Amen.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee hapo tena.
Read for us again that verse.
Je, wewe mtu unayeita Mungu?
Are you one who is calling God? He says, this poor man cried, and the Lord heard him
Anasema masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote.
and saved him out of all his troubles.
Wewe umejaa kusema watu hawanioni, mambo siku hizi yamebadilika, siku hizi si kama zamani.
You are feeling saying, people don't look at me. I don't know, now that things have changed. Now that's not like the past.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Wewe ndio umebadilika, huiti Mungu tena, hubariki wa ndugu na wadada tena, umeacha upendo wa kwanza.
You are the one who has changed. You don't call God anymore. You don't bless brothers and sisters anymore. You have forsaken the first love.
Haleluya.
Hallelujah. You are no longer prayerful.
Humuombaji tena, mtu akata tamaa.
You are one who's giving up.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hata lile sugu halijapona.
Even something chronic that has not been healed.
Kaa chini, tafakari.
Sit down and meditate.
Hata kama ni dhambi iko pale, njoo kwa wandugu na wadada, uambie mimi mwaniombea siponi, lakini kuna dhambi hapa.
Even if the sin that is there, come to brothers and sisters and tell me you are praying for me fine, because there's sin here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Maana magonjwa mengine sugu, utaona unaomba hayaondoki.
Hallelujah. Because some chronic diseases, you'll see maybe you are praying for them, but they're not getting out.
Mungu anataka useme kweli,
God wants you to say the truth.
kweli ulioiendea hata ukapata magonjwa hayo.
The truth. What you did for you to come upon such a disease.
Maana kuna dhambi za kawaida na kuna dhambi za laana.
Because they are ordinary sins and those sins of a curse.
Mtu asongelee ndugu yake awe mke
One to go to his brother or his wife
na mume mwenzake.
and his colleague man.
Biblia inasema hayo ni maovu, watu hao na wafe, maana mmefanya machukizo kwa Mungu.
The Bible says, all these are iniquities, these people to die because you abominated God.
Utaenda kwa daktari, watasema hii siwezi mimi.
You'll go to the doctors, they'll say, I'm not able to treat this.
Utaomba, Mungu anasema masikio yangu si mazito hata nimuombe isisikie,
You'll pray. God says, my ears are not that heavy not to hear your prayer.
wala mkono wangu si mfupi hata nisiunyoshe ukaokoa.
Neither is my hand not short not to stretch and heal you.
Lakini maovu yenu, maovu yenu yamenitenganisha mimi na ninyi.
But your iniquities, your wickedness are the ones that have separated me from you.
Ndio akaandika katika Yakobo 5:16, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana
James, he says, you should confess your sins one to another and pray for each other so that you may be healed.
mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana,
The prayers of Righteous 16. Confess your sins to each other and pray for each other.
hata kama dhambi ni nyekundu.
Even if the sin is so red, you should not tell anyone.
Na si kila mtu mwambie, mhubiri amewekwa awe wakili wa Mungu.
The preacher has been put there to be the advocate of God.
Ndio unaona tunafanya ibada tena, baada ya hapo tunakaa chini sasa.
That's why you see us conducting the service. And again after that, we sit down.
Na tangu Jumatatu mpaka Jumamosi wahubiri wako hapa hapa.
And from Monday to Saturday, the preachers are here.
Una jambo lako zito unaleta.
You have anything heavy to, you bring it.
Wawili wakipatana duniani, mkiomba jambo lolote,
When two meet on earth, when you pray over anything,
ile dhambi pepo anakutisha nayo, anakwambia wewe utakufa.
that sin that the devil is threatening you, is telling you you'll die because you don't share to your father.
Maana haisemi kwa baba, haisemeki kwa watu wa kwenu, lakini kwa Mungu tunaambiana kweli.
It can't be spoken to your people, but to God, we tell each other the truth.
Si ndugu muone njiani, maana ni mwongofu, mwambie.
You don't see a saved person on the way, then you tell him.
Mchungaji, pastor ndiye amewekwa awe shahidi, umwambie ile kweli.
A preacher is the one who has been put there as a witness. You tell him the truth.
Akikwambia funga macho, anakuombea msamaha kwa Mungu.
Once he tells you, close your eyes, he's praying for you the forgiveness from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile kweli yako ile inamfanya Bwana Yesu anafuta hiyo dhambi.
Your truth make the Lord Jesus to erase the sin.
Hata kama ugonjwa ni sugu,
Even if the disease is so chronic, you'll be healed.
utapona tu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikaja hapa na magonjwa sugu yameshinda madaktari, waganga wa kienyeji na waombaji huko kwetu huko.
As I came here with very chronic diseases, they've overcome the doctors, the traditional herbal men, and very prayerful people in our place.
Tunakesha kuimba, tuna mikutano ya kesha,
We stay the whole night singing. Where these meetings.
lakini haya magonjwa yanaombewa hayaponi haya.
But these are prayed for, but they are not healed.
Wale wa ndugu wawili, mmoja amefura,
Those two brothers, one was swollen.
ile mizigo ya mwanaume miwili ile, mmoja unakuwa mkubwa,
Those two brothers in a man. One is growing bigger.
naombewa haiponi.
I'm prayed for, it's not healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mhubiri wangu wa huko akawa hii siri haijui kwamba Mungu anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
But my preacher right at home, he never knew this secret. That God says, you should confess your sins, you to each other, and pray for each other so that you may be healed.
Na maneno yalinihukumu hapa,
I saw many things that are judging me.
lakini yeye ufunuo huo hana.
But him, he never had that revelation.
Ndio nikasikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha, hata yale magonjwa kusugu yale
That's why he heard in Marekani there's somebody called Elisha. Even your current diseases, when you believe, you'll be healed.
ukiamini utapona. Maana yeye anafundisha kizuizi cha mema,
Because he's teaching people the hindrance to their good.
kile kizuizi kile kinachozuia hata unaamini Mungu na unapenda Mungu, lakini unamuomba haji kufanya kitu.
The hindrance that is stopping. If you believe in God, you love God, fine. But you are praying to him, he doesn't work in you.
Ukiungama dhambi zako anasamehe.
When you confess your sins, he forgives.
Nikaja hapa nikaambiwa, kijana mdogo wewe ushikwe na magonjwa haya ulifanya nini kule kwenu, kule kwa kulinda mpunga kule ulisiliwe na ndege?
I came here. I was told such a young boy like you to have such a disease. What did you do at your place? Where you are keeping the rice, what did you do there?
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema kweli yangu yote ya ujanani.
I said all the truth from the youth.
Nilipoombewa mkutano wa kwanza hapa mwaka wa 76 mwezi wa 4,
When I was prayed for, the first crusade here in 1976, in the month of April, it was a 3-day crusade.
mkutano ni wa siku 3. Niliposema ile kweli ya maisha yangu ambayo baba nilimficha na mganga nikamficha na daktari hakuniuliza.
When I said the truth of my life, that I hid my father, and the physician too, I hid him, and the doctor too never asked me.
Nilipozungumza ile kweli, pastor akasema funga macho.
When I spoke the truth, the preacher said, close your eyes. When he prayed for me, the crusade did not come to an end.
Aliponiombea, mkutano haujaisha, ule uvimbe ukapona hapa hapa kwa jina la Yesu.
All that swelling went away in Jesus' name.
Haleluya!
Hallelujah.
Uvimbe ukapona kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu.
The swelling went away in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukisoma Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
That's why when you read from the book of James 5, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed.
na kuombeana mupate kupona.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukisoma Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha
And when you read from Proverbs, he says, whoever hides his sins won't succeed. But him who confesses and forsakes them will receive the grace.
atapata rehema. Haleluya. Hiyo ni Mithali 28:13.
Hallelujah. That's Proverbs.
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha rehema atapata.
He says, whoever hides his sins will not prosper. But him who confesses and forsakes them, he will receive the mercy.
Rehema za uzima atapata.
The mercy of life will receive them.
Hata yale sugu yameshinda madaktari,
Even the chronic that have deceived the doctors, you will see them healed in the name of Jesus.
utaona yanapona kwa jina la Yesu. Hiyo ni siri alifunuliwa missionary Elisha Chitai.
That is the secret that was given to missionary.
Siri hii ya wawili wawili ungameni.
This secret of two to confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoacha aibu na kusema kweli, uvimbe huu ukaondoka kwa jina la Yesu.
When I forsook the shame and say the truth, the swelling went away. In the name of Jesus.
Waganga walikuwa wameshindwa, madaktari wameshindwa.
The physicians were notable, the doctors were defeated too.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Na uzima unaokuja baada ya kusamehewa dhambi, uzima huo ni wa hakika, ni wa tele.
And the life that comes after being forgiven your sins, that life is sure and plenty.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because the Lord Jesus came so that you may have life and have it abundantly.
Nikapata uzima tele, nikaambiwa sasa usirudie tena yale ya zamani.
I got the abundance of life. I was told now, you should not go back to your old issues.
Kamwambia pastor, kwani nitarudi huko tena mimi?
Can I go there again?
Huko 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 Misri sirudi, niko humu humu mwa Yesu humu.
There? To my past in Egypt, I'll never go there again. I'm right here in the Lord Jesus.
Kutoka huo mwaka wa 76 sijarudi huko tena Misri, kwa hayo maneno ya ujanani mpaka leo.
From 1976, I've never gone to Egypt again because of my youthful issues. Until today, and the swelling was taken by the Lord Jesus.
Na ule uvimbe ulichukuliwa na Bwana Yesu, na akichukuacho Bwana Yesu hakionekani tena milele na milele na milele.
And whatever the Lord Jesus takes away is no longer seen forever and ever and ever.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa Bwana Yesu kuna uzima wa hakika, ukiamini kweli ya Mungu na kutubu dhambi na kuacha.
And the Lord Jesus is sure life. As you believe the truth of God and repenting your sins and forsaking them.
Ulikuwa unachukia jirani, urudi kumpenda.
Used to hate your neighbor, love him now.
Maana wewe ukichukia mtu, maana amekukosa wewe, ndio utaenda hasara.
Because once you hate somebody because he has wronged you, you are the one who will go to losses.
Wewe unayechukia wewe, wewe mwenye chuki wewe ndio utakuwa na tabu, si yule unayemchukia.
The one who is hating is the one who will have trouble, not the one you hate.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unayechukia jirani, maana alikukosea wewe, ndiwe adui wa Mungu.
You who hates your neighbor because he has maybe offended you, you are the one who is an enemy to God.
Maana Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because God says, we are getting out of death, we are getting to life because we love brothers.
Wewe hupendi ndugu, basi wewe unakuwa adui wa Mungu.
You don't love your brother. That is it, to become an enemy to God.
Utaona unakaa mautini tu, utaona waombea kitu hakioponi, maana wakiombea, lakini hapa una vita na mumeo, una uchungu na mkeo, wataka maendeleo kweli na upate kazi ile na ile na ile na ile, lakini hapa mkeo humpendi, hata unamuwaza afe uoe mwingine.
You see maybe you are living in death every time. You see maybe you are praying for something and it's not healed. Because you are praying for it, fine. But you have war with your husband. You have bitterness with your wife. You have progress, fine. And together, job and job. But you don't love your wife. In fact, you are thinking for her to die, you marry another one.
Utakuwa na bidii nyingi, lakini zitakuwa zero.
You will be so much diligent, but it will be in vain.
Hizo bidii hizo zitakuwa zero kabisa.
The diligence you have will be in vain, truly.
Haleluya kabisa, zitakuwa zero.
Hallelujah. Truly. They'll be all in vain.
Ndio anasema maskini huyu, tusomee tena hapo.
That's why it says, this poor man, read for us again the same verse.
Maskini huyu aliomba Bwana, Mungu akasikia, akamuokoa na taabu zake zote.
This poor man cried to God, and God heard him and saved him out of all his troubles.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ukimcha Bwana, malaika wa Bwana watakuja fanya kituo,
And again, once you fear God, the angels of God will come and make a meeting and surround you and save you.
wakuzunguke na kukuokoa. Haleluya. Tusomee hapo.
Read for us.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Then the angel of the Lord encampeth round about them that fear him and delivereth them.
Amen.
Amen.
Anasema maskini huyu
He said, this poor man
aliita.
cried.
Ujizoeze kuita Mungu, usilaumu watu.
You should practice to call upon God. You should not blame people.
Mume hanioni, ndugu zangu hawanioni,
The husband doesn't provide for me. My brother is not providing for me.
Walisomeshwa na baba, na mimi sikujaliwa kusoma, hivi hata hawaniangalii.
You were taken to school by your father. I was not enabled to go to school. This way they don't provide for me.
Acha kulaumu ndugu zako, acha kulaumu mashemeji zako, acha kulaumu watu.
Don't blame your brothers. Don't blame your in-laws. Forsake blaming people.
Anasema masikini huyu aliita Bwana, Mungu akamuokoa na tabu zake zote.
He says, this poor man called upon the Lord, and God saved me from all his troubles.
Haleluya.
Hallelujah.
Na malaika naye akamzunguka amuokoe na kila hatari za kila aina,
And the angels too encamped around him to save him from all the dangers, because he had no fight with anyone.
maana hana vita na mtu. Kwa nini usiokolewe?
Why shouldn't you be saved?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hiyo ni haki yako wewe mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ujifunze kutokuwa na uadui na mtu,
So that is all right. Wherever you are, you should practice not having enmity with anyone.
ujifunze kuwa na amani na watu wote.
You should practice having peace with all men.
Mimi kilichonifanya nizoroteke, nilikuwa mtu wa uadui, uadui na baba, dharau na mama, vita moyo wangu saa yote kunungunika baba.
Whatever made me to go poor, I was one who is hostile, enmity with my father, despising my mother, fighting in my heart. Every time I'm murmuring against my father.
Na hivyo kama nilungunika baba, hivyo nilungunika mamangu, maana huyo hata awe baba ni mama.
If I murmur against my father, I murmured my mother too. Because for this one to be married, it's because of my mother.
Sasa kama nilikuwa na vita na baba, hivyo nilikuwa na vita na mama.
Not because I had a war with my father. I had war with my mother too.
Siwezi kujisalimisha hata mama nilimpenda.
I cannot say that I love my father, my mother.
Ukidharau baba yako, huo umedharau mamako, maana huyu hangekuwa baba kama si mama.
You despise your father, and that way you despise your mother too. Because she could not be there if your father could not be there.
Chuki, uchungu, kulaumu kila saa, roho yangu haina amani.
Hatred, bitterness, blaming every time. My soul is not at peace.
Nikafika mahali hata nikisikia sauti yake moyo wangu unawaka wa
It reached a point when I hear his voice, my heart is burning. What?
kifua kilipasuka hiki wa.
The chest was teared and separated.
Nikaona ni TB imekuja, nakohoa damu kila saa.
I saw tuberculosis coming to me. I'm coughing blood every time.
Baba huyo huyo tena akanichukua akaenda Mburugani kwa wapiga ramli,
The same father took me, went to the shrines, to those who were suicides.
akaambiwa mwanao amerogwa, amerogwa ili asisome ukawa tajiri.
He was told, your son has been bewitched, has been bewitched, for him not to go to school and be rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja zile ripoti zangu zote za kutoka standard 1 mpaka sijui 7, 6 zikapotea humo nyumbani.
One day on my reports, from class 1 to class 7, lost at home.
Hizo ripoti zote hizo.
All the report forms.
Sijui zilichukua na panya, sijui ni panya buku.
I don't know if they were taken by the rats,
Kazitafuta hatukuziona mpaka kesho.
and we never saw them. What?
Asema ni babu ameziba akaroge.
Is it truly my father who has stolen them?
Ameziba akaroge, maana ameona mwanao huyo ana akili, atapita mitihani, utakuwa tajiri kesho.
He has stolen them to bewitch me because he has seen your son is so brave, he'll pass the exams and be rich tomorrow.
Nikaliamini hilo kabisa.
I believe in that truly.
Uchungu kwa babu yangu huyu.
The bitterness to my grandfather.
Kwanza uchungu kwa huyu baba, tena uchungu kwa babu yangu huyu.
First, the bitterness to my father, and again the bitterness to my grandfather.
Maana mpiga ramli naye ameongeza chuki.
Because the sorcerer too, he's increasing and topping up the bitter.
Wapiga ramli wanakuongeza uwe na uhadui na majirani.
The sorcerers are topping the enmity between you and your neighbors.
Wanakwambia mke mwenzako ndiye mchawi wako,
They are telling you your co-wife is your witch.
anakuonea wivu,
She is not
maana wewe umezaa ndume nyingi na wote wana kazi.
because you've given birth to so many sons and they are working.
Sasa wanakuonea wivu huyo mke mwenzako.
So they're not in good terms with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni mpiga ramli huyu, na wewe unaamini hivyo, unatoka huko unakuja una chuki na huyo mke mwenzako.
Now the sorcerer now. And you believe that way. You leave that place coming to at home with bitterness.
Yeye atakuwa mzima, wewe utakuwa wa kuzoroteka kila saa,
He'll be given life and will be one who is so bankrupt and destitute every time because you become an enemy to God.
maana umekuwa adui wa Mungu. Utaombewa humu na kuombewa humu, maana umekuwa na adui wa Mungu.
You'll be prayed for here and be prayed for here because you become an enemy to God.
Una chuki na jirani mpaka utoke huko.
You have hatred your neighbor until you get out of that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ataombwa, anasema sisikii mimi, maana huyu ni adui wangu huyu, ana chuki na jirani yake na mke mwenzake na shemegi yake, nataka nimponye kwa nini?
They'll pray to God, but God will not hear their prayers because this is my enemy. He has hatred with his neighbor and his co-wife and his in-law. You want me to heal him out until he forgives.
Mpaka atakaposamehe. Sasa hawa wapiga ramli hawa wanakutia uadui na wanadamu wenzako.
Now the sorcerers, they are putting enmity against you with your colleagues.
Utaona kila kibiashara ufanyacho hakifanikiwi,
You see, every business you do is not successful.
kila utiapo mkono hufanikiwi.
Every you put your hand, it's not successful.
Hata ukisikia ukienda Mombasa ukiweka biashara ya tomato utafanikiwa.
Even if you go to Mombasa, you put your business there selling tomatoes, you're successful.
Ukienda kuweka wewe
When you go there and start a business,
hapo napo utasema watu wanakuroga hapo.
you end up saying people are bewitching you.
Maana utaona watu wanakuja wanapita hapo kwako, anaenda kwa yule, aende kwa yule, wewe kesho unazimwaga.
Because you'll see people passing by, and he goes to your neighbor and your neighbor too. Tomorrow you are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile usiyopenda mwingine, hata wamtaka afe, utaanza kufa wewe.
The way you don't love your neighbor, in fact, you feel him to die. You'll die first.
Na kufa huko si kwa mwili huu.
And that death is not physical.
Utaona kila ufanyacho kinakufa, hakina maendeleo, hakina baraka,
You'll see whatever you do is dying. It's not progressing. It doesn't have any blessing.
maana umekuwa adui wa Mungu.
Because you've become an enemy to God.
Maana Mungu anasema tupendane.
Because God says we should love each other.
Mtu akisema nampenda Mungu, kwanza apende jirani yake.
When one says he loves God, you should love your neighbor first.
Ndio nikafundishwa hapa, mwana wewe, kifua kikuu hiki na asma hizi si kurogwa.
That's why I was taught here, you young boy, this tuberculosis and asthma is not being witched.
Je, una amani na babako?
Do you have peace with the Father?
Mhubiri akaniuliza kona ile, una amani na babako?
The preacher asked me in that corner, do you have peace with your father?
Kanisa lile la zamani lile,
The old church you had at first.
kona ile, nikaketishwa pale.
That corner is made to sit there.
Akaniuliza, baba mwanangu, si kurogwa magonjwa haya, ni dhambi.
He asked me, my son, it's not because you are witched, all these diseases. It's the sin.
Je, una amani huko unakotoka?
Do you have peace where you come from?
Yaweza kuwa babako akienda madukani huko kwenye barabara za lami, unamuwazia arudi amegongwa, ameisha kila kitu.
Maybe your father, when he goes to the market or the shops, you wish him to die.
Na anaongea corporate vile ninavyowaza.
And he's talking the truth that I have.
Baba akienda safari ya town, mimi naona kama kutakuja gari imembeba ameishia huko.
When my father travels, maybe to town, I feel like there's a vehicle that will come carrying him dead.
Mawazo tu yananijia.
Such a thoughts are coming to me.
Maana kila popote ninapokaa amani yangu naona ni heri tukae na mama.
Because everywhere I sit, my peace is to stay with my mother.
Naona mama ana akili ya kuweza kuweka shilingi, lakini baba nimemtoa maanani.
I feel like my mother has much understanding, at least to keep a coin. But my father, I've taken him out of my heart.
Nikamwambia pastor, hata hivi ninavyozungumza hivi, mimi sina amani.
I told the preacher, this way you speak, I don't have peace.
Sina amani.
I don't have peace.
Baba nilimzika kitambo.
I buried my father a long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akaniambia basi wewe ni adui wa Mungu.
He told me that is it now. You are the enemy to God.
Ndio unasema hata ulikuwa umeokoka huko kwenu na umeombewa havifanyiki, ni kwa sababu ya chuki hii.
That's why you say you are saved in your place and you prayed for they are not healed. This is because of this hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaambia basi mwalimu wetu kule,
I told him, now our teacher there,
ili neno la kusema kweli ilikuwa yeye hana leo.
he doesn't have this word to say the truth.
Anasema ukishaombewa toba, dhambi zako zimeisha magharibi na mashariki.
He said, once you have prayed for the prayer of repentance, your sins are finished in east and west.
Ziko za kuisha magharibi na mashariki kwa neema ya Bwana Yesu.
Find there are those that are finished in west and east by the grace of God.
Lakini ukiona ugonjwa sugu uko pale na unaamini Mungu na unaomba huokoki nao, kuna dhambi inaitwa dhambi ya laana.
But once you see the chronic diseases there and you believe in God and you are praying but you're not saved from it, there must be a sin of a curse until you sit down and say the truth.
Mpaka ukae chini useme kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Seme kweli.
Say the truth.
Kamwambia pastor, nifanyeje sasa?
I told the preacher, now should I do?
Maana hata hivi nisemavyo hivi, mimi sina amani na babangu.
Because the way you speak right now, I don't have peace with my father.
Nilimzika kitambo.
I buried him long time ago.
Akaniambia ndio maana.
He told me that's why.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana wafa.
That's why you are dying.
Akaniambia basi sasa nifanyeje?
He told me, now what should I do?
Kaambia muamini Bwana Yesu, ukubali kurudi kupenda baba, nitakuombea msamaha,
Let me believe in the Lord Jesus and accept, go back and love your father. I'll pray for you the forgiveness.
utasoma hutasoma, uende nyumbani.
Whether you go to school or not, go home.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nimelaumu baba, mimi nikose karo nikose karo na korosho zimejaa tele, na mimi ndimi naifanya mahesabu.
I had blamed my father for I to lack the school fees, to lack the school fees. And the cash was there in plenty. But I count.
Hapana, ni heri tubaki na mama, yeye awe manager wa hiyo mashamba.
No. It's better we'll leave behind with my mother for the peace to come in the house.
Mimi kama si Mungu huyu wa missionary huyu,
If it were not for God of missionary, I would be buried a long time ago.
ningezikwa kitambo. Lakini Yesu alikuja
But Jesus came
kuokoa kondoo waliopotea katika nyumba yetu.
to save all the lambs that were lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usiwe humu ukakata tamaa.
That's why you should not be here and despair.
Bwana Yesu alikuita uwe na uzima, uwe nao tele.
The Lord Jesus called you so that you may have life and have it in abundance.
Nikafundishwa, moyo wangu ukarudi kuwa na amani na babangu,
I was taught, my heart came back to have peace with my father,
kujifunza kumpenda.
practicing to love him.
Hata aliondoka kwenda mbele za haki, nikiwa najifunza kuwa na amani naye.
In fact, he departed and passed on to the righteous with peace at me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kufundishwa na kutubu na kutubu na kutubu.
Because of being taught and repenting and repenting and repenting.
Amen.
Amen.
Magonjwa yakapona ya kifua kikuu na asma.
All the diseases were healed, or tuberculosis and asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mimi nakaa
Today I'm living.
naweza lala na usingizi ulikuwa hauji,
I can sleep. At first the sleep could not come.
lakini Yesu anasamehe.
But Jesus forgives.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasamehe Bwana Yesu.
Forgives the Lord Jesus.
Alimwaga damu ili wewe na mimi tupate uzima.
He shed his blood so that you and I together life.
Lakini anasema maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote.
But he's saying, this poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Tumia maombi, wacha kuchukia watu.
Use a prayer, don't hate people.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, wanangu wako Mombasa, hata hawajui kuna mama yao.
No, my children, they're in Mombasa. They don't know that their mother is there.
Piga magoti mwambie Mungu, wewe ndio uliyenipa watoto, ninakushukuru umewapa kazi, nisamehe kile ambacho wamefanya, hata mioyo yao haikumbuki mzazi.
Just kneel down and tell God, you are the one who gave me the children. I thank you've given the job. Forgive me anything that they've done. In fact, in their heart, they don't remember about the parent.
Baba, unisamehe, huko waliko uwabariki, uwafanikishe wao na watoto wao na moyo yao uwape kukumbuka mama yao na baba yao.
Forgive me, Father. Wherever they are, bless them and prosper them, so that together with their children and their hearts too, you give them to remember their mother and their father too.
Unaomba hivyo, unawapenda, lakini umewachukia hao watoto hao, kama hawakutoka tumboni mwangu, haya na wafanikiwe hao.
You are praying that way. You are loving them. But when you hate them, my children here, if they never came from my womb, let them not succeed.
Unakuwa adui wa Mungu,
You become an enemy to God.
unakuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe maadui wa Mungu wa mama na akina baba, kwa kuchukia watoto na majirani.
You should not be an enemy to God, Mama, and the fathers too, for hating your children and the neighbors.
Maana anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Because it says, whoever hates his brother is a killer.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 3:15.
First epistle of John.
Kila amchukiaye ndugu yake, Bwana Yesu anasema huyo ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
Whoever hates his brother, the Lord Jesus says, that's a killer. And a killer, there's no life that will dwell in him.
Uzima ndani ya mtu mwenye chuki,
The life in someone with the hatred,
chuki, una uchungu na jirani.
your bitterness with your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima kamili kwa mtu huyo
Plenty of life in this person. It will never happen.
hamna, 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 hamna.
It will never happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeolewa wewe kwa boma na unachukia watu wa boma hiyo.
You're married to a homestead and you hate people in that home.
Ni mama vyao unamchukia, ni baba vyao unamchukia, ni mawifi unawachukia.
Maybe their in-laws, you hate her. Your father-in-law, you hate them. Maybe the sisters-in-law, you hate them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ndugu akikwambia twende kwetu huko Bamba, unasema enda wewe, maana mama yako yule mimi ng'o.
Even if your husband tells you, let's go to a place, to Bamba, you say you go. Because your mother, I can't meet her.
Wewe hutachangamuka, amba una chuki.
You'll never be cheerful. Because you hate.
Na kinasema mwenye chuki atakaa mautini, maana anaitwa muuaji.
And it says, whoever with hatred will live in death. Because it's called a killer.
Utaenda mburugani, utaambiwa umerogwa, tena utaambiwa ni mamako vyaa.
You'll go to the shrines. You'll be told you've been bewitched. And again, you'll be told by your sister-in-laws.
Na kumbe uchawi ni ile chuki yako.
And yet, the witch is your hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ile chuki yako moyoni kabisa.
Is your hatred. Truly, you should not be an enemy to God.
Usiwe adui wa Mungu. Tupendane.
Let's love each other.
Hata kama dada ndugu alikosa, tuwe watu wa kusameheana.
Even if your brother wronged you, should be people who forgive each other.
Penye msamaha ndipo Mungu anakaa hapo.
Where there's forgiveness, that's where God dwells.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
Read for us. First epistle of John 3:15.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Whosoever hateth his brother is a murderer, and ye know that no murderer hath eternal life abiding in him.
Wengine ni waombaji wazuri sana.
Some are so prayerful, very good prayerful people.
Dunia hii kuna waombaji wazuri na kuchukua saumu ndefu ndefu.
In this earth, they are very good prayerful people. And fasting for long
Hata uone mtu anaongea amekauka kabisa, lakini una chuki na mkeo na jirani, unamuita mchawi.
until you see someone speaking very dry, but he has hatred with his wife and the neighbor. You are calling me a witch.
Mchawi ni wewe kwanza.
The witch is you.
Wewe usiyependa ndugu wewe.
You don't love your brother.
Wewe usiyependa jirani wewe.
You don't love your neighbor.
Wewe ndiwe mchawi.
You are the witch.
Haleluya. Wewe ndio unaitwa muuaji.
Hallelujah. You are the one who's called the murderer.
Na anasema muuaji hana uzima ukikaa ndani yake.
And he says a murderer has no life that is dwelling in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa naitwa muuaji kwa kuchukia baba na babu yangu, maana baba alienda kwa ramli akaambiwa mwanao huyo amerogwa na mchawi hayuko mbali.
I was called a murderer for hating my father and my grandfather, because my father went to the sorcerers and was told, your son here has been bewitched and the witchcraft is not far.
Nikawa babu simpendi.
I never loved my grandfather.
Haya, hao nisiowapenda ni wazima.
Now they are very much okay.
Baba ni mzima, babu huyu alikuwa mzima.
My father is okay too. My grandfather is okay too.
Mimi ndimi naugua asma, TB, sichangamuki, mahirizi nimevaa, kuchanjwa mwili wote mpaka hirizi ikashonwa hapa mfuko wa nyuma huko ndani huko.
I'm the one suffering from asthma, tuberculosis. I have the charms with me, being scarified the whole body. And for the charm was fitted and fixed in my back pocket.
Tulienda kwa mganga siku moja, baba akaambiwa hii hirizi hii ishone ndani ya mfuko wa mwana.
I went to the physician one day, and my father was told, this charm, tell and fix it in your child's pocket.
Anapoenda kulala hii suruali ya kuunje iwe pilo yake.
When he goes to sleep, this trouser here, let fold it and be his pillow.
Mchawi akija anaamuka, na mchawi harogi mtu kama yuko macho.
When the witch comes, he wakes up. And the witch doesn't witch anybody when he's awake.
Ajabu, nimelalia hiyo suruali na hirizi, ndio kuna kuja usingizi mzito bu.
Surprisingly, I'm sleeping on the trouser with a charm. That's when very heavy sound sleep comes to me.
Tena naona ni jitu nono limejaa rumu yote kama matope.
And again, I'm seeing a giant thing.
Hilo jitu ni kama matope, linakuja linanikalia.
Such a muddy giant. It's coming and sit on me.
Sasa niko hupo ndani ya matope hayo.
Now, inside the mud, the body is, there's no bones.
Yo, huo mwili wake ni kama tumbo tupu tu hii, haina mifupa, inakuja inanifunika.
It comes and covers me.
Sasa limenikalia mimi niko hapo ndani.
Now, if I cry inside there,
Naliinua linabofyeka tu.
for it to lift it,
Napiga mayowe,
I scream.
sauti haisikiki.
The voice is not heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka likiondoka
Once it departs,
napumua mbio mbio.
that's when I breathe and pant.
Nawaza kutakucha lini?
I'm thinking, what time will it dawn?
Mtu mwenye chuki, mtu mwenye chuki hana amani.
One with hatred. One with hatred has no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye chuki asiyesamehe jirani ana uadui.
One with hatred who doesn't forgive the neighbor has enmity.
Utaona likitoka hili linakuja hili.
When this goes, this comes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameona wandugu wana biashara, anasema mimi wacha na mimi niweke angaa kibanda changu barabarani.
You see the brothers with the businesses? Let me start my structure too along the road.
Utaona kesho amehama.
You'll see tomorrow you are vacating.
Ni nini?
Why?
Ah, pale hakuna mema pale.
There's no good there.
Ana chuki huyu.
This one has hatred with him.
Haleluya. Hata akiona jirani amepata mteja, anaangalia kando, badala ya kufurahia kwamba Mungu ameleta mteja kwa jirani,
Hallelujah. Now once you see your neighbor getting a customer, then you look aside. Instead of being joyful that God has brought a customer to my neighbor, I'll also get one.
mimi nami nitapata. Asante Mungu kwa kutuletea wateja ya asubuhi ya leo.
Thank you, God, for giving us and providing us with a customer this morning.
Jirani ananunuliwa pale,
The neighbor's items are bought.
makaa yake yananunuliwa, wewe unasikia uchungu, hutakii mwingine mema, wataka wateja waje kwako.
His charcoal is being bought. You are feeling bitter. You don't wish your colleague good things. You want the customers to come to your place.
Mwingine akosa lale njaa, anasema Mungu wetu furahi pamoja nao wanaofurahi.
Your colleague to lack and sleep without food. He says, our God, rejoice together with those who rejoice.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahi pamoja nao wanaofurahi.
Rejoice together with those who rejoice.
Yule ndugu amepata mteja, dada mwenzako amepata mteja, ana furaha kule moyoni, furahi pamoja na yeye.
That brother has got a customer, and your colleague sister has got a customer too. You are rejoicing in your heart. You rejoice together with her.
Wewe nawe sema asante Mungu kwa kumpa riziki jirani.
You should also say, thank you, God, for giving the subsistence to my neighbor.
Mimi hata nikakosa, naweza mwambia jirani jioni, nikopeshe 50 angaa nikanunue mafuta ya taa.
For me to lack, I can tell my neighbor tomorrow, give me some 50 shillings please to buy the paraffin.
Wewe unasikia uchungu,
You are feeling bitter.
utakaa nayo mpaka ukapikie mwenyewe.
You'll just stay there until you cook it on yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na makaa yananunuliwa kila mahali, maana hutakii wengine mema, hufurahi pamoja nao wanaofurahi.
And the charcoal is bought everywhere because you don't wish others good. You don't rejoice together with those who rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Na una saumu nyingi, kila wiki ukosi saumu mbili tatu, lakini umejaa chuki, saumu zako ni bure.
And you are fasting for long. Every week you fast twice or three times. But you're filled with hatred. All your fasting is in vain.
Samehe.
Forgive.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Je, tusomee.
Now, read for us.
Hiyo ni siri kubwa sana.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Whosoever hateth his brother is a murderer, and ye know that no murderer hath eternal life abiding in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Whoever hates his brother is a murderer.
Nanyi mnajua ya kwamba Muuaji hana uzima unakaa ndani yake.
And you know that A murderer has no life dwelling in him.
Ndio mimi nikawa karibu nizikwe mimi.
That's why I was almost to be buried.
Lakini kwa ufunuo huu na ufunuo huu aliopewa missionary na mama mwanzilishi umezidi baraka zote.
But because of this revelation and this revelation that was given to missionary and the founder mother is more than all the blessings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kupendana.
Let's live each other.
Maana Mungu anasema hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
Because God says there's no one who saw God even one day.
Lakini tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
But should we love one another? God dwells in us.
Mungu ni pendo.
God is love.
Anakaa kwa watu wanaopendana, wanaosameheana.
He lives in those people who love each other. Those who forgive each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasiohesabiana makosa,
Those who don't count others' mistakes.
wanaojifunza kuachilia.
Those who learn and practice to pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Stefano hata anapigwa mawe anasema Bwana wasamehe, maana hawajui wafanyalo.
Stephen is being stoned. He says, Lord, forgive them, for they don't know what they're doing.
Wasamehe Bwana Yesu, maana hawajui wafanyalo.
Forgive them, Lord Jesus, because they don't know whatever they are doing.
Wasamehe Bwana Yesu, maana hawajui wafanyalo.
Forgive them, Lord Jesus, because they don't know whatever they are doing.
Akaingia mbinguni.
Then he got to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe una chuki na jirani yako.
But you have hatred with your neighbor.
Jirani wa kwanza ni mkeo, ni babako na mamako na mumeo.
The first neighbor is your wife, is your father, is your mother, and your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shetani anafanya kazi mahali watu hawapendani.
And the devil is working in a place where people don't love each other.
Na ili hata uwe una maombi mengi kweli, ya saumu nyingi kweli, lakini usiwe na neno juu ya mtu.
And for you to be lengthy in prayers and a lot of fasting, but you should not have any issue against anyone.
Waombe wa kweli kila siku, lakini una neno juu ya mtu,
You are being prayed for fine every day, but you have any issue against anyone.
una neno juu ya mtu, una neno juu ya mtu, Mungu hatafanya kazi.
You have an issue against somebody. You have an issue against somebody. God will not work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi, maana yeye ni pendo.
He doesn't work because it's love. He says, you should love each other as I loved you at first.
Anasema mupendane kama mimi nilivyowapenda kwanza, kama mimi nilivyowapenda kwanza, hata nikamtoa mwanangu wa pekee.
As I loved you initially, until I gave my only begotten son.
Maana wewe unawazia mwenzako mabaya,
Why are you thinking ill of your neighbor?
maana wewe huna furaha kwa kufanikiwa kwa ndugu yako.
You don't have joy because of the prosperity of your brother.
Unapopata wewe ndio wasikia furaha, lakini unaposikia mwenzako amefanikiwa wasikia uchungu.
When you receive, that's when you feel a lot of peace. But once you hear your brother or your colleague has success, you are so bitter.
Ndivyo utadidimia na kudidimia na kudidimia kabisa.
That way you'll go down and sink and capsize. Truly.
Lakini unapofurahi kwa mwenzako amepata mema, wewe nawe utaona kesho amekuja.
But when you are rejoicing, when your colleague has got the good things, you'll also see them coming to tomorrow.
Maana anasema furahini pamoja nao wanaofurahi, na lieni pamoja nao wanaolia.
Because it says, rejoice together with those who rejoice, and cry together with those who cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
There's no one who has ever seen God even one day.
Lakini tukipendana, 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 Mungu anakaa katikati.
But when we love each other, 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 we love each other, when we love each other, God lives amongst us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wandugu wanatupenda huku,
The brothers who love us from this side,
wanamwaga viazi kila saa.
they are bringing the potato every day.
Tajuzi waleta gunia 30 zigawanyiwe wandugu wanaofanya kazi hapa nini.
The other day they brought 30 bags of potato for the brothers who are working here to eat.
Utaona vijana wako hapa hawataki kazi, wanalala humu nyumbani tu, watu utafikiria hakuna watu.
You see, young men are here, they don't want to work. They're just here sleeping, sleeping. You think maybe there are no people.
Kazi ya kuni haina watu.
There's nobody who is going for the firewood.
Na ukienda kwa chakula pale kumejaa ndi, maana hawapendi watu.
And when you go for the meals, there are so many. Because they don't love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hao wanataka waombe wapate kazi.
And again, the same people, they want to be prayed for to get the employment.
Tutaomba hazitakuja hizo kazi.
We'll pray, but the work won't come.
Kwenda kukata kuni unapenda watu,
When you go and look for firewood, you love people.
kuti zipatikane wapikiwe wale.
The firewood to be found and be cooked for people.
Wengine utafikiria hata hapa hawako hapa, wako humu manyumba manyumba huko nyumba nyumba.
You think maybe some are not here. They are just in the houses, in the rooms.
Jioni ndio unaona ndio hao.
In the evening, you see them coming in.
Wameshinda wapi hawa?
Where did they stay the whole day?
Ule umoja wa kazi hawana.
Where is the unit for work?
Wahubiri wanapaka rangi hapa, wao wako humu.
The preachers are painting here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wamama mnashinda kwenu manyumbani huko, kuni ziko hapa, angaa uje na panga lako zimwemwagwa mpaka nafasi inakuwa ndogo pale.
And our mothers too, you are staying at home. There's firewood here. At least you come with your panga. It's there. There's no space.
Angaa kuja tu kukata kuni tu genge.
At least you just come and chop it and piece the firewood.
Zipangwe angaa nafasi ipatikane.
At least the space to be found.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ndugu hao huyo mhubiri leo ameshuhudia huyo.
Those brothers, the preacher has testified today.
Kuna mhubiri mmoja huko Nairobi.
There's one preacher in Nairobi.
Hamalizi wiki ameleta hapa viazi, makabeji.
He doesn't stay after 1 week, he brings the potatoes, the cabbages.
Nao wana shida ya uwanja.
Now you have the problem with the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo akashuhudia, anasema pastor, nitakushuhudia leo.
Today he testified and said, I'll testify to Pastor.
Mungu amwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake.
God of the founder by the press of his servant has started a sign here to show that the field will be found.
Ameanza hapa ishara za kuonyesha uwanja utapatikana. Ni nini?
What is it?
Anasema jana kulikuja pikipiki hapa
He says yesterday they come up a motorbike and one boy in it with a briefcase full with 8 suits, very costly ones.
na kijana mmoja, briefcase limejaa suti 8 zile za gharama, suti na tai yake na shati, suti na shati na tai, suti zile ambazo kama ni kuuzwa hazipungue 5,000.
A suit with the tie and the shirt, the suit with the tie and the shirt, the suit, those ones to be sold cannot be less than 5,000.
Suti 8 na suruale na shati zake sijui 11.
8 suits and the trousers and the shirts too. I don't know, 11 of them.
Tena mwingine naye, na aliyeleta hiyo si mshirika wa hapo, ni mtaifa, amefanya kutuma peleka hii masuti pale, wale wanaopiga makofi pale wauze wapate pesa za kununua uwanja.
And one too. And the one who brought that one there is not a follower in that place. He's a very gentle person who has been instructed to take the suits there to those ones who are clapping there. Let them sell and get the cash to buy the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu anasema mshirika amependa kanisa, ametoa suti 8 na kila suti na tai na shati 8 na suruali na shati sijui 11, na si mwongofu wa miracle.
This is not a follower. He has loved the church. He has given 8 suits, and every suit with a tie and a shirt. 8 of them. And the trousers, I don't know, 11 of them. It's not a miracle save person.
Hata hajakanyaga kanisani.
It's not stepping in church.
Ametumwa na Mungu, peleka pale wauze, wapate pesa, wanunue plot.
He had been sent by God. Take to that place, let them sell and get the money to buy the plot.
Akasema mwingine naye akaleta box kubwa limejaa pea za viatu.
He said another one too, brought a very big box full of shoes.
Yeye naye anasema viuzwe wanunue plot.
He's saying too, let it be sold and buy the plot for the church.
Na kweli wana shida ya plot.
And truly, they have a problem with the field.
Sasa tuliwaombea hapa mwaka jana hapa.
We prayed for them here last year.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walikuwa wanaambiwa hii kanisa ifungwe hii, maana mmeshindwa na kodi ya kulipa.
But they were told this church should be shut down because they've been defeated to pay the rent.
Akasema nani? Kama yuko mmoja ameshindwa kulipa, ameshindwa yeye, sisi hatuondoke hapa.
If there's anyone who has been defeated to pay, he has said, not me. We are not leaving this place.
Haleluya. Leo branch hiyo moja hiyo inalisha hii headquarter hii kila wiki.
Hallelujah. Today, that same branch is feeding the headquarters every week.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona mhubiri mwingine anatoka huko anapita moja pamoja mpaka kwake, na atoke huko arudi kanisani.
And see another preacher is leaving that place. Then he goes straight away to his home. Then he leaves his home and goes to church.
Hana hata robo kilo ya mtumishi wala nyumba ya mwanzilishi.
He doesn't even have anything for the servant of God or maybe the house of the founder.
Hii ni chuki hii.
This hatred, there's no prosperity to such people.
Hakuna maendeleo itaonekana nyumbani kwako wewe usiyependa watu wewe.
You don't love people.
Amen.
Amen.
Hutii watu kwa kazi ya Mungu.
You don't obey the work of God.
Maana kule kuhubiria watu wafanikishe kanisa la Mungu, hivyo umewabariki.
Because preaching to people, you are making the church of God to be successful. That way you've blessed them.
Ndugu ametoka huko apite moja kwa moja na hapa barabarani mpaka kwake, na atoke huko tena arudi.
Our brother has come all the way from that place. Then you pass by this road here to your place. Then you leave your home and go back to church. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho nyumba hii itakuwa masikini.
Tomorrow this house will be very poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hupendi watu, wataka wengine wafe na njaa, ushibe wewe na watoto wako.
Because you don't have people. You want others to die because of hunger. You'll be filled together with your kids.
Utaviona kesho.
You'll never see them tomorrow.
Maana kinasema chuo, amchukiaye jirani yake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
Because it says the Bible, whoever hates his neighbor is a murderer, and a murderer has no life dwelling in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukipendana na kutendeana mema,
But when we love each other and doing good to each other, okay,
tukashangaa na mwingine ametoka huko, hata hapa amekuja hapa kusalimia wandugu, anaogopa, anafanya kusema
we were amazed with one. He has come all the way from the other. In fact, he has come here to greet brothers. He's scared with that. He's just standing from far and say, praise God.
huyo anajificha ficha, kesho huyo anaenda.
Then he hides himself. Tomorrow he goes away.
Tukajiuliza na mzee Zia, na huyu ametoka huko miezi yote hii,
Then we was together with Mzee here. And this one here has come all the way from that area.
hata kutusalimia anaogopa, anafanya kufanya hivi, anakaa huko nyuma, ndio huyo ameenda.
Even he's scared to greet us. He's living outside there.
Hata habari za mtumishi wa Mungu anaendelea hana,
In fact, the reports about the servant of God,
alipita na mizigo gani hakuna ajuaye.
whichever luggage he carried when he came, no one who knows.
Headquarter hii imejaa kazi nyingi
The headquarters is filled with so many works.
na watu wanataka wahubiriwe.
And people want to be preached to.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaani wajihubiri wewe, wajihubiri wewe, wengine wafe njaa.
Now you are preaching about yourself. You are preaching about yourself. Others to die of hunger.
Utakuja iona kesho hiyo njaa tena.
You will see the hunger tomorrow.
Itakita mizizi hapo kwako kesho.
You will stick in your place tomorrow.
Haleluya. Hata useme ulirogwa na mchawi akafa.
Hallelujah. Until you see you are bewitched and the witchcraft died.
Maana unaitwa wewe hupendi watu,
Because you are called not to be loving people.
unawachukia.
You hate them.
Na mwenye chuki, tusome tena hapo, anasema mwenye chuki atakuwa na uzima.
And the one with the hatred, read again the same verse. He says, the one with hatred will have no life.
Tusomee.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Whosoever hateth his brother is a murderer, and ye know that no murderer hath eternal life abiding in him.
Mtu kama huyu baraka za milele utaona hata akasomba zimekauka kesho,
Such a kind of a person, eternal blessings. You'll see, even if you go to school, they dry tomorrow.
hata aone mlango mwingine hakuna, mwisho ataiba.
For him to see another door, it's not there. Finally, he'll go stealing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho atakuwa muongo,
Eventually, become a liar
maana hapendi watu.
because he doesn't love people.
Lakini siri ni kupenda ndugu, maana Mungu ni pendo, anakaa kwa wapendanao.
But the secret is to love brothers. Because God is love. He lives among those who love each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Rebeka aliambiwa, dada yetu, unaenda kuolewa, enda ukawapende watu huko,
Rebecca was told, our sister, you are going for marriage. Then go and love people there.
utawatawala, utakuwa na baraka.
You will rule them. You will have blessings.
Lakini unaolewa dada yetu, usichukie watu, ni wifi, ni mke mwenzako, ni baba vyala, ni mashemegi, wapende, utatawala, utakuwa na baraka.
But you are getting married, our sister. You should not hate people there. Maybe it's your in-law, your co-wife, maybe your father-in-law, maybe the in-laws. Love them. You'll rule them. You'll have blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na maendeleo.
You'll have prosperity.
Bariki wala msilani.
Bless, don't curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na uzima.
You'll have life.
Rebeka akaambiwa hivi, uwe mama wa watoto 10,000.
Rebecca was told that way. You will be a mother to kids, 10 of 10,000s.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukapende watu.
But you should love people.
Wewe unaita mama vyani mchawi,
You see that your mother-in-law is a witch.
hata unataka kukaa tu town huko Mombasa, lakini kwenda Bamba hutaki.
In fact, you just want to live in town in Mombasa, but going to Bamba you don't want.
Vile usivyowataka ndio itakuwa kila saa ni homa tu.
The way you don't want, every time you'll be in fever.
Tukorogee uji.
Okay, prepare some porridge for us.
Unawaita wachawi
You are calling them the witch.
tena ndio watakuchotea maji, maana huwezi kwenda hata kuchota maji.
Those are the same people who will give you the water because you're not able to go and fetch water.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watakukorogea uji kila siku na utakunywa tu, maana huwezi hata.
Those are the ones who will prepare porridge for you. I'll just eat the porridge because you're not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Mungu ni pendo, apenda watu.
God is love.
Mungu ni pendo, atupenda. Sikilizeni. Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Ndio Paulo anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, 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 amani na watu wote.
That's why Paul says, seek diligently to have peace with all men. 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 Peace with all men.
Hapo ndipo Mungu anakaa, si kwenye vita na ugomvi na ugomvi na ugomvi.
That's where God dwells. Not in war, conflicts and wrangles.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kwenye kupendana moyoni.
People love each other in their hearts.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those who are pure in heart, because they'll see the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wenye moyo safi, maana hao Bwana watamuona.
Blessed are those with pure hearts, because they'll see the Lord.
Hawana neno na mtu, hawana neno na mtu, hawana neno na mtu.
They have nothing against anybody. They don't have anything against anyone.
Amelala njaa, shida zake amekabidhi Mungu, anajua kesho Bwana atafanya mlango.
You have slept without food. He has dedicated all these problems to God. He knows tomorrow the Lord will provide a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Halaumu shemegi, halaumu jirani, anajua kesho Bwana Mungu atafanya mlango.
He doesn't blame the in-law. He doesn't blame the neighbor. He knows tomorrow the Lord God will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
Because there's no one who has ever seen God even one day.
Tusomee hapo alafu tumalize na Mathayo.
Read for us that verse again, then we go to Matthew.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:12.
First epistle of John 4:12.
Anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu hata siku moja.
He says, there's no one who has ever seen God even one day. Should we love each other?
Tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
God dwells in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waraka wa Yohana wa kwanza 4:12.
Epistle of John 4:12.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limetimilika ndani yetu.
Amen.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Sauli akawa na vita.
That's why Saul had war.
Ana vita na Daudi, Daudi hana vita na yeye.
He was fighting against David, and David was not at war.
Daudi akawa anapaa tu, anapaa tu.
David was just going up and up.
Sauli amejaa chuki na uchungu.
Saul was filled with hatred and bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakaanza kuimba, Sauli aliua makumi,
People started singing. Saul killed 10,000.
lakini Daudi yeye maelfu kumi na kumi maelfu yake.
But David, thousands of 10,000s.
Akajaa uchungu, akajaa uchungu Sauli.
He was filled with bitterness. He was filled with bitterness, Saul.
Mtu mwenye chuki anadhoofika tu, anadhoofika katika biashara zake, katika maisha yake, maana Mungu ni pendo.
One with hatred is destitute and poor every time, growing weak in his business, is growing weak in his life, because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona watu wenye kuamini uchawi,
That's why when you see people who believe in witchcraft and being bewitched, you see that land has no peace.
kurogwa na kurogana, utaona nchi hiyo haina amani. Ni watu wa mashaka, magonjwa mazito mazito, misiba mizito mizito, maana Mungu hakai hapo.
These are people with persecutions, very heavy diseases and miseries, because God doesn't live there.
Haleluya. Na wanaendelea kuchukiana, lakini watu wanaopendana utaona wakiombeana, Mungu anaponya.
Hallelujah. And they continue hating each other. But people who love each other, you'll say that when they pray for each other, God heals.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly. He says, read for us again.
Anasema, tusomee tena, anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
There's no one who has ever seen God even one time.
Tukipendana, Mungu anakaa katikati.
If we love one another, God dwells in us.
Tumuombe Mungu akujalie huo upendo wa ndugu.
Pray to God to enable you that brotherly love.
Ndio Bwana Yesu akasema, amri mpya nawaachia ninyi, mpendane.
That's why the Lord Jesus said, I'm giving you a new commandment, that you love each other.
Amri mpya nawaachia, mpendane.
A new commandment I'm forcing for you. You love each other.
Mimi namshukuru Mungu amwanzeleshe.
I thank God of the founder.
Leo silali na neno la mtu, hata uwe na ubaya gani.
Today I don't sleep with anything against anybody. Even if you are so evil.
Zamani nilikuwa na maneno ya watu, nikaona asma haiponi.
At first I used to sleep with people's issues. I saw asthma is not healed.
Nikaambiwa siku moja na mtu wa Mungu, Rimba, usiwe na neno na mtu.
I was told one day by the man of God, Rimba, you should not have any issue against anybody.
Roho yangu ilikuwa imejaa vita, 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 vita.
My soul was filled with conflicts.
Kaambiwa muombe Mungu ujaliwe moyo safi ulio na amani na upendo na watu wote.
I was told, pray to God to be enabled a very pure heart that has peace and love with all men.
Maana Bwana Yesu alisema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Because the Lord Jesus said, blessed are those with the pure hearts, because they see the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini moyo wa chuki na uchungu na malaumu, Bwana hataonekana maishani mwako.
But with the hatred, blaming, and the Lord God will not manifest himself in your life.
Anaonekana kwa wenye amani.
He never is manifested in those with peace.
Nikatafuta kwa bidii neno hilo liniumbike ndani mwangu.
I truly sought for it diligently.
Nikajua ya kwamba sina amani, maana amri ya kwanza yenye ahadi kuwa na amani na Baba nilikosa.
I knew that I don't have peace because the first promise, having peace with my father, I've missed it.
Sikuwa mwana wa amani tangu kwetu.
I was not a child of peace right from our place.
Ambia Mungu nisamehe, unijalie moyo safi.
I told God, forgive me. Enable me a pure heart.
Leo mimi hata uniiteje, hata unikoseje, haleluya.
Today, however you call me, however you wrong me, hallelujah.
Najua hata mimi nami ni mkosaji.
I know I too am a transgressor.
Ndugu amenikosa, amenikosa kama mwanadamu.
Go, if a brother has wronged me, he has wronged me like a human being.
Anasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
He says, when you forgive people their transgressions, that's when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Na ninyi msiposamehe watu makosa yao, ninyi nanyi hamtasamehewa.
And if you don't forgive people their trespasses, you won't be forgiven too.
Tusomee hapa alafu tumalize na Mathayo.
Read for us that verse, then you go to Matthew.
Je, wewe una upendo wa ndugu au mtu mwenye vita moyoni?
Do you have the brother love? And maybe you're one with conflicts in your heart.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
Seek diligently to have peace with all men.
Umwombe Bwana Yesu, niumbie moyo safi
Should pray the Lord Jesus, create in me a pure heart that loves people.
wenye kupenda watu. Uniondolee moyo uliojaa vita na kutosamehe na uchungu na ghadhabu.
Remove us a heart that is filled with conflict, not forgiving, wrath.
Uniumbie moyo safi, amani na watu wote.
Create in me a pure heart, peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee alafu tumalize na Mathayo 5:8.
Read for us. Then we go to Matthew.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limetimilika ndani yetu.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
He says, there's no one who has ever seen God any time.
Tukipendana, Mungu anakaa katikati yetu.
If we love one another, God will dwell in us.
Na Mungu akaa katikati yetu, katikati yako, ni lipi utaomba asitimize?
And once God dwells in us, in your midst, what will you pray then he fails to fulfill?
Lakini ghadhabu na uchungu na vita, Mungu akae hapo.
But wrath and bitterness and war, God doesn't live there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema katika Waebrania,
That's why Paul said in Hebrews,
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote, hata wale wanaokukosea, wenye kukukwaza, wewe watendee mema.
seek diligently to have peace with all men. All men. Even those who wrong you, they're offending you, you just do good to them.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekurushia jiwe,
He has thrown a stone to you.
wewe usimregeshee jiwe,
Don't return the stone back to him.
mwambie Mungu msamehe yule ndugu, maana hajui afanyalo.
Tell God, just forgive this brother here. Because he doesn't know what he's doing.
Lakini wewe wachukua jiwe unamregeshea, wataka kujiokoa mwenyewe.
But you are taking the stone and throw it back to him. You want to save yourself.
Malaika hawatakuzunguka na kukuokoa.
The angels won't surround you and save you.
Na tumesoma ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo na kuokoa wamchao.
And we've read that the angel of the Lord make a camp to save those who fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanafanya kituo kuokoa wamchao.
They make a camp to save those who fear him.
Wamchao Mungu ni wale wenye kupendana, wasiolipiza mabaya kwa mabaya.
Those who worship God are those who love each other, who don't revenge.
Malaika wa Bwana huja wakafanya kituo kuokoa mtu kama huyu na kumtimizia haja za moyo wake na kusikia kilio chake, haja zake akiomba Mungu atampa, ni uzima atapata.
The angels of the Lord will come and make a camp and save such a type of person and fulfill his desires and hear his cry. When he prays, his desires are given by God. Its life will give it.
Maana malaika wamefanya kituo kumzunguka, kumuokoa na kila adui.
Because the angels have made a camp to surround him and save him from all the enemies.
Ndio ukisoma ile Zaburi.
That's why you read from the book of Psalms.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Truly.
Tusomee tumalize.
Read for us again.
Anasemaje?
What does he say?
Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi.
Matthew 5:8. Blessed are those with pure heart.
Mimi humuomba Mungu nijalie moyo safi,
I normally pray to God, enable me a heart that has brotherly love, a heart that pardons, a heart that doesn't have an issue against anybody, a very pure heart.
moyo ulio na upendo wa ndugu, moyo ulio na kuachilia, moyo usio na neno na mtu, moyo safi. Anasema hao watamuona Mungu, hao watamuona Mungu.
He says those, they'll see God. Those, they'll see God.
Wapigapo magoti, Mungu nifanyie mlango wa kile na kile na kile, na hawana neno na mtu.
You are going on knees, God make a way for me in this, and that one there, and that one there. And you don't have any issue against anybody.
Wanabariki hawalani.
The blessing they don't curse.
Wakiona jirani amebarikiwa, wanafurahi pamoja naye, wanashukuru pamoja naye, wana moyo safi.
When they see a neighbor being blessed, they rejoice together with them. They are grateful together with them. They have a pure heart.
Haleluya, watamuona Mungu.
Hallelujah. They'll see God.
Kwa nini usimuone Mungu?
Why shouldn't you see God?
Ndio nakusudia mimi, kuna jambo fulani nimeona Mungu,
Let I testify to you that there's an area I've seen God.
nitakutobolea kesho yake na kesho kutwa, si saa hii.
I'll just give it, share to you tomorrow.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen.
Tusomee hapo tumalize.
Truly, read for us that verse.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are those with pure heart,
maana hao watamuona Bwana.
they shall see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are those with pure heart, they shall see God.
hao watamuona Bwana. Moyo safi unayohesabu wengine bora, moyo safi usio na majivuno.
Pure heart, you esteem others better. The pure heart that doesn't brag or pride.
Maana mtu mwenye upendo hajivuni, anakuhesabu wengine bora, anakusikiliza maoni ya wengine.
Because one with love doesn't have pride. Esteems others better. He can listen from others.
Pendo haujivuni.
Love doesn't boast.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauhusudu,
Doesn't even envy.
hauna wivu.
Has no envy.
Haleluya. Na huo unaitwa moyo safi.
Hallelujah. And that's called a pure heart.
Heri wenye moyo safi, maana hao Bwana watamuona, watamuona mijini mwao na makazini mwao na biasharani mwao na katika mashamba yao, maana hawana neno na mtu.
Blessed are those with a pure heart, for they shall see the Lord. They'll see him in their homes. They'll see him in their works. They'll see him in their businesses and in their farms, because they don't have any issue against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Si utamani moyo huo, maana yake ni moyo wenye kupenda wengine,
We should desire at least that heart. The meaning is, this is a heart that loves other people.
si ghadhabu na vita na uchungu na kulaumu.
Not wrath, or maybe conflicts and bitterness and blaming.
Mungu akae hapo.
God doesn't dwell in such an area.
Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with the pure heart. Blessed are those with the pure heart, because they shall see the Lord.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wautaka moyo huo?
Do you want that heart?
Haleluya!
Hallelujah.
Utamani, Bwana, nimekuwa mtu wa vita miaka mingi, sina amani na wake wenzangu, na ninayeteseka ni mimi.
You should desire. I've been one with conflicts so many years. I don't have peace with my colleagues. The one who is suffering is me. Okay?
Useme ni basi, ni basi.
You should say it's enough. It's enough.
Mungu niumbie moyo safi uliojawa na upendo.
God created me a pure heart that is filled with love.
Tangu nione wivu na kubarikiwa kwa mwingine, mimi ndimi nadidimia.
From the time I've been hating, I'm the one who is sinking.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona Mungu amekuumbia moyo safi uliojawa na upendo na amani na watu wote, amani na watu wote, na unasamehe watu, kutafanyika kitu.
You'll see God creating in you a pure heart that is filled with love and peace with all men. Peace with all men. And you forgive people. Something will be created.
Anasema hao Bwana watamuona Bwana kwa kila waombalo na kwa kila haja za moyo yao watamuona Bwana, watamuona Bwana.
He says them, they'll see the Lord. They see the Lord. In whatever they pray, in their heart desires, they'll see the Lord. They'll see the Lord.
Na waomba tusimame, wenye moyo safi walio na upendo, Bwana watamuona, Bwana watamuona.
I ask you to stand up. Those with pure heart, those with love, they'll see the Lord. They'll see the Lord.
Lakini wewe umejaa vita na mumeo, unamsumbua na kumtia gharama.
But you are filled with conflicts with your husband. You are disturbing him and putting him cost.
Hata akisema mimi sina pesa, kama una pesa mimi napaondoka hapa.
And when he says, I don't have money. If you don't have money, I'm leaving this place.
Haya, mke usitie amani mume wewe, usiyejua kuna siku za kupungukiwa.
Now, a wife who doesn't put peace, who doesn't know there's deficiency somewhere.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mwanamke ndani ya nyumba, lakini huna kutia amani.
Your wife in the house, but you don't put peace.
Ukidai chako umedai.
When you demand for your own, you've demanded.
Hata ukaambiwa leo sina pesa, dada, leo sina pesa, wasema kama una utakuja nikuta nimejifunga kamba.
Even if you are told today I don't have money, okay, my wife, today I don't have money. You say if you don't have money, you'll find me, okay, go ahead and strangle yourself.
Jifunge. Mtu usiyependa watu wewe.
One who don't love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaambiwa hii hela hii ni ya shughuli zingine hii, amba dada tunataka kujenga.
In fact, if you are told this one here, this money is meant for other works. We want to construct, yeah?
Kujenga ni lako hilo, ni lako hilo.
Okay, that's your own. Is it for you?
Unaona hao wajengao wanajinyima, wanakula hata sukuma kwa wiki moja ili angao wajenge.
You see those who construct, they deny themselves. They eat kales, at least to construct.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni moyo safi huo.
That's a pure heart.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Let's close our eyes. He says,
Anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu hata siku moja,
there's no one who has ever seen the Lord any time.
lakini tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
But when we love each other, God dwells in us.
Ndio akasema Bwana Yesu, ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why the Lord Jesus said, blessed are those with pure heart, because they see the Lord.
Moyo safi uliojawa na upendo, uliojawa na furaha, ulio na amani na watu wote, unajifunza kusamehe.
Pure heart that is filled with love and filled with joy, which has peace with all men. You are practicing to forgive.
Moyo huo safi huo hauna ugomvi, umejaa upendo, unakuachilia, unakusamehe, unakusubiri, unakungoja, amani na watu wote.
That pure heart has no conflicts. It's filled with love. It's pardoning. It's forgiving. It's waiting. It's waiting. Peace with all men.
Na huo ndio upendo huo.
And that's love.
Baba, asante Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba. Wewe unafanya kazi na wapenda nao wenye moyo safi Baba. Ukae mahali penye ugomvi, penye kuchukiana, penye manunguniko, unafanya kazi penye watu wenye kupendana. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, samehe kila mmoja moyo uliojaa ugomvi na chuki na manunguniko. Mjalie kila mmoja anayekujia moyo safi Baba, ambao hatuwezi kujiumbia wenyewe Bwana. Jalia kila mkubwa kwa mdogo, mke awe na moyo safi ndani ya nyumba yake, mume awe na moyo safi ndani ya nyumba yake, kanisani Baba, moyo safi uliojaa kupendana, kusameheana, maana wewe unafanya kazi na penye kupendana. Sauli alijaa chuki na vita akadhoofika. Baba, asante, naamini waenda kuumba kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, moyo safi wenye upendo wa undugu, pendo la ndugu, moyo safi umbike ndani ya kila mkubwa kwa mdogo, ili Baba tuombeane. Mungu ufanye kazi. Wewe unasikia kilio cha mnyonge, unasikia kilio cha masikini, tena malaika zako hufanya kituo kumlinda na maovu yote. Si mtu mwenye manunguniko, ni mwenye moyo safi. Sante Baba kutenda, sante kwa moyo safi ambao waenda kuumwaga ndani ya kila mmoja, upendo wa ndugu, moyo safi, maana unaonekana kwa wenye moyo safi. Hebu ndugu mpendwa, tangu uishi na vita na ugomvi nyumbani mwako, tangu uchukie wake wenzako, tangu uwe na vita, mbona unadhoofika?
Dear beloved brother, since you lived with war and conflicts in your place, from the time you hated your in-laws, from the time you had conflicts, why are you growing weak and weak?
Si kwamba kwa Mungu hakuna uzima, lakini mgomvi katikati ya majirani utapata na misiba ambayo watu hutia amani majirani.
Not that there's no life in God, but a conflict person inside the neighbors will be found with miseries. You don't put peace to the neighbors.
Mwambie Bwana Yesu, mimi sina upendo wa ndugu, moyo wangu si safi, umejaa ugomvi, umejaa husuda, hauna furaha na kufanikiwa kwa mwingine.
Tell the Lord Jesus, I don't have the brother love. My heart is not pure. It's filled with conflicts. It's filled with, it has no peace when one succeeds.
Niumbie moyo safi ili nikuone wewe kama Kornelio alivyokuona wewe.
Create in me a pure heart so that I may see you as Cornelius saw you.
Hakuomba huku amejaa ghadhabu, alitoa sadaka zake huku amejaa upendo, hana neno na mtu.
He never cried with wrath. He gave his alms filled with love. He never had anything against anyone.
Mungu anafanya kazi mahali pana moyo safi, palipojaa upendo.
God is working where there's a pure heart, where the love is.
Mwambie Bwana Yesu, niumbie moyo safi ili niweze kukuona wewe.
Tell the Lord Jesus, create in me a pure heart so that I may see you.
Moyo wa ghadhabu
A heart with wrath, filled with hatred, remove in me, create in me a pure heart that's filled with love and forgiving and pardoning, so that I may see you in all my ways.
uliojaa chuki uniondolee, uniumbie moyo safi uliojawa na upendo na kusamehe na kuachilia, ili nikuone wewe kwa njia zangu zote. Hebu tuombe.
Let's pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako uliita ndugu hawa Baba, ili uwabariki, uwaponye, uwape amani. Lakini angalia, shetani amepata nafasi, ametia ghadhabu, ugomvi, kuchukiana, na wewe unafanya kazi mahali penye watu wanapendana, si ugomvi, ghadhabu, chuki. Unafanya kazi mahali penye amani. Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ninakutukuza Baba wa mbinguni, ninakutukuza mchungaji mwema. Baba, ujalie Baba moyo safi, jalia Baba yule ndugu na dada moyo safi, maana wenye moyo safi hao ndio wanakuona wewe Baba. Wana bidii na maombi kweli, hata saumu ndefu ndefu, huku wamejaa vita na ghadhabu. Unakaa mahali penye kupendana. Baba, jalia Baba kila mkubwa kwa mdogo moyo safi. Ulisema Bwana Yesu, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Ni asante mchungaji mwema, tunakutukuza. Ni asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, jalia watu wako Baba moyo safi. Yule ndugu muumbie moyo safi Baba. Ghadhabu, vita vitamuokoa, lakini upendo unafanya kazi. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi. Jalia Mungu wa missionary moyo safi kwa kila mmoja, pendo uumbike ndani ya kila mmoja kwa jina la Mungu. Sema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Ulisema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuumba moyo safi ndani ya kila mmoja wetu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante, tunakutukuza. Asante, tunakushukuru Baba. Asante kwa moyo safi ndani ya kila mmoja, kuponya ugomvi, kuumba amani na watu wote. Asante Bwana Yesu, kushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema heri wenye moyo safi watamuona Bwana.
He says, blessed are those with the pure heart, they see the Lord.
Watamuona Bwana.
They'll see the Lord.
Wataka umuone Bwana maishani mwako?
Do you want to see the Lord in your life?
Una bidii ya saumu ndefu ndefu, hata wiki nzima unajinyima, lakini huna amani na jirani, bado shetani atakuandama tu.
Are you diligent in lengthy fasting? In fact, you are denying yourself the whole month, but you don't have peace with your neighbor. The devil is still hunt for you.
Lakini amani na watu.
But peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, Bwana Yesu, amri mpya nawaachia mpendane
Jesus said, a new commandment I'm leaving for you, you should love each other
kama nilivyowapenda ninyi.
as I loved you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anayependa watu anawahubiria kumtumikia Mungu, anawatia kwa baraka.
One who loves people is preaching to them to serve God. Is putting them into blessings.
Huyo mhubiri huyo aliye huko huyo anatia watu kwa baraka.
That preacher who is there is putting people and getting them to blessings.
Leo ishara zimeanza kufanyika, hata mataifa wanawaona wamekodisha pale walipo,
Today the signs are starting to make up. Even the Gentiles are seeing them renting where they are.
wanaleta vitu vyao viuzwe ili wapate pesa za uwanja.
They are giving their items to be sold because of field.
Haleluya.
Hallelujah.
Mataifa wanaona wale
The Gentiles are seeing those people there.
wanastahili kuwa na ploti wale,
They deserve to have a plot
maana wanapenda watu.
because they love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho na mzee Baya tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and Zebadiah to close the service with a word of prayer.
Kwa huruma zako nyingi ambazo mwana wa Mungu hazina mwisho, umetuona Baba kila mara roho zetu ni za chuki, roho ambazo hazina amani mbele yako, roho ambazo hazikupendezi Baba, roho ambazo Bwana hazina wema. Wewe utatia mema, lakini si roho zetu ni za ubaya. E mwana wa Mungu, lote ambalo Mungu umetuonyesha juu ya maneno haya, juu ya neno haya, mapendo ambao mwana wa Mungu ulitumbia wewe, ulitupenda mwanzo, ndio sababu ukakufa ukatoa maisha yako kwa ajili ya kupenda sisi Bwana, ili tuokoke mwana wa Mungu, tutoke katika chuki hizo, tutoke katika vita hizo. Baba, asante kwa ukumbusho huo, tunashukuru Baba, maana ni mapenzi yako. Naomba mwana wa Mungu, kila mmoja masi Bwana ambaye umemupa kugairi hayo maneno na kukumbuka mapendo yako na kukumbuka uzuri wako Bwana, mwajalie, muondoe hiyo chuki, muondoe hiyo vita, utie amani Baba, maana bila hiyo amani hatutakuona wewe Mungu, bila hiyo amani hatutamwona Baba Mungu. Baba, tusaidie, tupe uwezo tukaweze kuishi katika amani Baba. Asante mwana Mungu, nashukuru kwa sababu kila mmoja ambaye umempa hilo neno umemwajalia kukumbuka na kuweza kurudia tena katika upendo ule wa zamani. Baba, asante. Naomba mwana wa Mungu ajalia nyumba ya mwanzilishi. Mwokozi ni wewe ambaye ulimuinua mwanzilishi wako Baba, ili tukapata maneno haya mazuri, maneno ya kuokoa. Baba, ajalia nyumba hiyo, tia amani, tia uzima, tia ufalme Baba, zidisha Bwana ufalme wako ukaishi katika nyumba hiyo, ili mwana wa Mungu tuweze kupata wema huu. Baba, mtumishi wako tunakutukuza mwana wa Mungu kwa sababu unaanza kumtia nguvu, unamleta Bwana, maana twamhitaji mfalme, twamhitaji, bado twamhitaji, maana yeye ulimjaza na ukampa hiyo nguvu na uwezo, ulimpa hizo funguo zako mfalme, afungue zile ambazo kwamba tumefungiwa kati ya mioyo yetu. Baba, mwajalie tie nguvu, mwajalie pendo zaidi, mwajalie zaidi amani, amani nyingi nyumba yake Baba, ibariki, itie amani. Nashukuru mwana wa Mungu kwa sababu umetenda. Tumeomba hayo, nami mwana wa Mungu umeyakubali, wanyenyekea mbele zako, ili mwana wa Mungu ukakubali hayo tunakuomba. Tunaomba hayo machache, tunaamini Baba umeyakubali na kuyatenda. Ni kwa jina la mwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Amen.